E bwana, naitwa Mahmud Ibn Zubair na hii show inaitwa Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 2 asubuhi. Leo tumekuwa wenye nidhamu sana, hii inaitwa mbili juu ya alama, tuko na wewe na nidhamu hii manake kwa ajili ya kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio makubwa na ya kihistoria walioyafikia msimu huu katika medani ya soka Tanzania na barani Afrika, kuingia katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika, michuano ya pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga Afrika inakuwa ni klabu ya kwanza kabisa katika historia ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika iliyoanzisha mwaka 2004 kufika katika hatua ya fainali. Waliweka rekodi kwa kufika katika hatua ya semifinal, wakivunja rekodi ya Simba ambao wao waliwahi kufika katika hatua robo fainali msimu uliotangulia. Yanga baada ya kufika semifinal wameweka rekodi ya kuingia kwenye fainali. Young Africans wanakwenda kuwania kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania sio tu kuingia fainali ya michuano ya klabu barani Afrika, lakini pia kuchukua kombe la ngazi ya klabu linalotambuliwa na shirikisho la soka Afrika, CAF. Rejea mwaka 1993 klabu ya Simba iliweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kufika fainali ya iliyokuwa michuano ya kombe la CAF, michuano ambayo ilikuwa inashirikisha washindi watatu au wa pili wa ligi za Afrika. Kila timu, kila nchi ilikuwa na mfumo wake. Kuna baadhi ya nchi zilikuwa zinamchukua bingwa kwa ajili ya kwenda kwenye klabu bingwa Afrika. Alafu mshindi wa pili anakwenda kwenye Cup Winners, ilikuwa ni cup kombe la washindi Afrika, na mshindi wa tatu anakwenda kwenye kombe la CAF. Lakini kuna baadhi ya nchi zilikuwa zina kombe la FA kwa muda mrefu, basi wao walikuwa wanaamua Winners Cup wanakwenda kucheza na kwenda kucheza timu ambayo imekuwa ni bingwa wa kombe la FA, na mshindi wa pili katika ligi anakwenda kwenye lililokuwa kombe la CAF ambalo lilifutwa mwaka 2004 baada ya kuanzishwa mwaka 92. Kuna mkanganyiko wa historia, lakini na ushabiki pia unaingia ambao unatokana na upinzani wa jadi wa Simba na Yanga. Siku zote, miaka yote, Simba na Yanga kila mmoja anataka aonekane zaidi. Yanga wanataka heshima kubwa sana baada ya kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Hawataki kutambua mengine aliwahi kutangulia, wanataka wajue kwamba wao ndo wa kwanza kufika nusu fainali ya michuano ya klabu barani Afrika na wao ndo wa kwanza kufika katika hatua ya fainali ya michuano ya klabu barani Afrika kwenye lile nalo iliitwalo kombe la shirikisho Afrika. No doubt Yanga ni timu ya kwanza kufika nusu fainali na kufika fainali. Lakini ukirejea nyuma, wakati bado tuna michuano ya kombe la washindi barani Afrika na michuano ya kombe la CAF barani Afrika, Simba Sports Club walifika fainali na inafahamika aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Al Hassan Mwinyi alikuwepo pale uwanja wa Taifa, sasa hivi ni uwanja wa Uhuru, kwa matarajio makubwa kwamba angewakabidhi kombe Simba, lakini mwisho wa siku walifungwa goli 2-0 na Stella Adjamé ya Ivory Coast, licha ya kuanza kwa ushindi licha ya kuanza kwa sare ya bila kufungana kwenye mechi ya kwanza kule Ivory Coast. Kombe la CAF watu wanasema lilikuwa ni kombe ambalo halitambuliwi na CAF, lilikuwa ni kombe lilitolewa tu na mwanasiasa wa Nigeria Mashood Abiola. Ni kulikosea heshima hilo kombe kweli. Kwa maana ya trofi yenyewe ilitolewa na Mashood Abiola, mwanasiasa alikuwa kwenye harakati wakati huo miaka ya 90 nchini Nigeria, kwa urafiki wake na aliyekuwa rais wa CAF wakati huo Issa Hayatou, akamkabidhi trofi akamwambia, bwana hii bwana, nyinyi mtajua jinsi ya kufanya katika yale ambayo mna mashindano yenu. Yeye Issa Hayatou akasema hili tunaanzisha mashindano mengine bwana, lazima tuwe na mashindano matatu ya ngazi za klabu. Ndio ikaanzisha michuano ya CAF mwaka 92 na timu ya Small ya Zanzibar ndio ilikuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki michuano hiyo ya kombe la CAF. Mwaka 93 Simba wakakanyaga mwendo mpaka fainali, na mwaka 94 Yanga ndo waliingia kwenye michuano ya kombe la CAF Na mmoja wa wachezaji ambao walishiriki michuano hiyo ndo ambaye niko naye humu studio. Na kwa sababu mwaka 93 aliyekuwa mfadhili wa klabu ya Simba wakati huo Azim Dewji aliahidi wachezaji wa Simba atawapa kila mmoja Kia kama timu itachukua kombe, lakini ilipokosa kombe wakapewa Corolla. Na mwaka 94 Yanga alipoingia kwenye kombe la CAF, aliyekuwa mfadhili wa klabu ya Yanga marehemu Abbas Gulamali akawaahidi Yanga atawapa Jaifong, kwa kuna gari fulani kama Fuso hivi. Kuna mtu niko naye baadaye atatukumbusha kama Fuso, bwana, mkichukua kombe na wapa hizo gari. Lakini wapi, Yanga walitolewa katika raundi ya kwanza na timu inaitwa Moroka Swallows mwaka 94. Mungu saidia, wakati Abbas Gulamali ishaingia mgogoro, Yanga ameondoka. Mwaka 95 Yanga walikwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la washindi Afrika. Mambo ni mengi sana. Tunatakiwa kuipongeza klabu ya Yanga. Kwanza imeingia katika hatua ya fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika baada ya CAF kuboresha kwa kiasi kikubwa mfumo wa mashindano yake. Kumekuwa kuna idadi kubwa ya mechi. In order to be champion you need to prove. You need to prove. Unaanza kwenye preliminary huku uwatoe watu ukianza preliminary inabidi utoe opponent wawili. Umtoe wa kwanza kama Yanga alivyoanza, alitoa timu gani ile sijui ya Sudan Kusini, akaenda akakwama kwa timu kutoka Sudani, akaangukia kwenye Confederation Cup. Confederation Cup Yanga kaanza kwa draw ya bila bila hapa nyumbani. Mengi yalizungumzwa, kocha Nabi alikuwa kwenye wakati mgumu, ilikuwa afukuzwe, hadi mashabiki wenyewe walipoteza imani juu yake. Yanga ikaenda kule kwenye mechi ya marudiano Tunisia, bao la Aziz Ki likaifanya Yanga iingie kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kuanzia hapo tukaanza kuiona Yanga tofauti, Yanga inayoadhibu kweli kweli, inayoadhibu kama El Ahly, inayoadhibu kama Wydad, inaadhibu kweli kweli, hatimaye wako katika fainali hii. Michuano ya ngazi za klabu barani Afrika kuwa kwenye C1 na C2 kweli ni michuano tofauti, hata package zake ziko tofauti, na kule wanakwenda mabingwa. Lakini mwisho wa siku timu zote zina uzito sawa. Ukitaka kujua hilo, bingwa wa Tanzania hapa wa ligi kuu msimu huu Young Africans amekufa kwa Simba goli 2-2, lakini huyo ndo bingwa. Msimu ujao atakwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika straight, hata akiwa bingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hivyo huwezi kumbeza mtu kwa kuwa mshindi wa pili ama kwenda kwenye mashindano ya Confederation Cup. Kote kule kuna majiant isipokuwa tu ni ile bahati ya kuingia kwenye michuano fulani kwenye hizo qualifying, au sio? Tuipongeze Dar es Salaam Young Africans, imepeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya Afrika, na sofa katika zile timu nne zilizobaki kwenye michuano hii ya klabu Afrika, maana ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, Yanga Afrika ndo timu pekee ambayo sio ya kaskazini mwa Afrika iliyoingia kwenye hatua ya fainali. Timu nyingine zote ni za kaskazini mwa Afrika kwa maana ya USM Alger, El Ahly na Wydad, zote ni za kaskazini mwa Afrika. Ukanda mwingine huku ambako maarufu tunatoka sisi, yani watu kama mimi, Young Africans ndio klabu pekee imekwenda. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga amebeba flag ya eneo kubwa sana la upande wetu. Hongera, hongera Yanga Afrika, hongera tena tena, hongera sana. Tunawatakia maandalizi mazuri katika hatua ya fainali, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshawafungulia njia kwa kuwapatia ndege ya kupeleka timu na idadi ya mashabiki kadhaa kwenda kusupport timu kwenye mechi ya marudiano tarehe 3 Juni kule Algiers. Mwenyezi Mungu akawatangulie. Tunatarajia huu ni mwaka ambao katika kumbukumbu ya Tanzania tutaweka kumbukumbu ya kwamba klabu ya Tanzania imewahi kuchukua kombe la mashindano ya klabu barani Afrika, na pengine ukawa mwanzo mzuri wa zama mpya za klabu za Tanzania kutamba katika michuano ya Afrika. Nakukumbusha naitwa Mahmud bin Zubeir, na hapa na mgeni ambaye ni mmoja kati ya wachezaji waliowika kwenye klabu hiyo hiyo ya Yanga, na nilisema kwamba tunapoizungumzia historia ya michuano hii vyema tukawa na watu ambao walikuwa mashahidi, walikuwepo, walishiriki moja kwa moja, kwa maana Kizazi cha sasa hivi ambao wanatamba kwenye social media na huko wapi wapi ni vijana wengine wamezaliwa mwaka 2000, wengine wamezaliwa 2000 na kadhaa. Kwa hiyo ni vijana miaka kati ya 16, 18, na hao ndo wanabishana, wanakataa kila kitu, wanakwambia uongo, haijawahi kutokea hiyo, hakuna Simba wa kufika fainali ya kombe hilo. Sasa wanakataa, wanakataa. Umeona, sasa huwezi kubishana nao. Juzi nilikuwa naongea na brother Eric David Nampesia, alikuwa kwenye grupu moja ukabibishana mpaka anataka kukimbia. Unaona, unawakimbia wanao watoto wa mwaka 2000 ambao hawajui, tumia muda kuelimisha. Basi niko na chuma hicho hapa, chuma hicho. Hebu mzumu watu wamuone vizuri, wavute kumbukumbu. Ona mwamba huyo bwana. Atemeke. Ona bwana. MTMK huyo, huyo MTMK kweli kweli. Kwa Masanga tunapajua. Kwa Masanga tunapajua. Ni wapi kwa Masanga?
Pajua sana Temeke hiyo.
Bado papo.
Sasa hivi papo kiasi, sio kama vile mwanzo. Papo.
Masanga mwenyewe yupo bado.
Amefariki. Amefariki Masagati.
Bwana.
Amefariki.
Maana ukitoka Tandika uwanjani pale mechi za usiku lazima upite kwa Masanga pale. Usiku usiku ukienda maeneo ya kwenu sijui kata 14 wapi huku Buliaga, mwisho wa siku lazima upite pale.
Lazima upite pale. Upite kwa Masagati. Upite kwa taifa lazima upite kwa Masagati.
Lazima upite pale. Sawa sawa. Bwana. Suleiman Abdallah Mkati ndo mwamba ambaye niko naye hapa. Huyu ni Mtemeke kweli kweli. Unapozungumzia kati ya vijana ambao Temeke walikuwa wanaweza wakatembea, anabukta tu kifua wazi kutoka nyumbani kwake barazani kwake, anashuka mpaka mita ya Keko. Umeona bwana, anaweza akasogea hadi pale VETA, anaweza akasogea hadi Mtoni kwa Azizi Ali, akaingia hata Sabasaba, hata mgambo asimuulize wewe unakwenda kufanya nini, tiketi iko wapi? Suleiman Mkati ni mmoja wao, ni miamba kweli kweli Temeke pale. Sasa Mkati, niambie mshikaji wangu.
Naam. Poa kabisa. Niko poa.
Leo naona umekuja na ujumbe kwamba hutaki mazoea.
Nikalie mbali kidogo.
Wakukalie mbali, yaani unawaambia vijana sitaki mazoea.
Sitaki mazoea.
Sawa sawa. Kuna mtu mmoja alikeza pamba wakati fulani anaitwa Abubakar Hassan Seif. Anakusalimia, anasema hiyo suti ulovaa leo ni G7 Hiroshima. Alafu kuna Bakari Malima Jembe Ulaya hapa ametuma message anasema da, huyo unayemuona ni Mangwito yo ama mtu mwingine? Bakari Malima, macho yako ya kudanganyi bwana, hapa tupo na Mangwito hapa. Sasa bwana, kwanza hebu niambie ili jina la Mangwito limetokana na nini? Mangwito.
Mangwito nilipataga sigara ile jina. Kuna beki mmoja yuko Brazil huyo. Hatari sana huyo.
Aha.
Sasa wale watu sigara wachezaji wenzangu wakanipa jina hilo.
Hatari sana. Okay, na huyu Abdallah Mkati alikuwa ni nani pale Tandika ama Temeke kwa ujumla?
Abdallah Mkati. Abdallah Mkati ni babangu.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mzee. Huyo wazee wa kule walikuwa kila mtu ana sifa yake.
Unajua mzee Abdallah Mkati yeye unajua sio mwenyeji wa Temeke.
Yeye alikuwa ni nani, anajishughulisha na nini?
Yeye ni ametoka Tanga.
Ndio.
Huku mimi Tandika Temeke huku ni kikini kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na jomba zangu na mama yangu na kaka zangu.
Sawa sawa. Aha. Okay. Mama yeye alikuwa anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Bimoza Suleiman.
Moza Suleiman. Da, huyo Moza Mzaramu kabisa. Kwa hiyo mwanangu wewe moto. Huku Mzaramu, huku Tanga ni Mdigo au ni Mzigua?
Tanga mimi Msigua huku.
La, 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 la. Huyo moto uzibiki. Mzigua na Mzaramu. Sawa sawa. Mama yeye alikuwa anafanya shughuli gani pale?
Mama yeye mama nyumbani tu. Mama yangu.
Alikuwa hata vitumbua wala mama ntilie. Kama mama zetu wanapenda kujishughulisha.
Lazima walipika pika vitumbua zamani nini.
Sawa sawa. Okay. Na mmezaliwa wangapi kwa Bimoza?
Bimoza si katuza wawili, watatu, mmoja dada yetu lakini alifariki siku nyingi sana.
Mungu amrehemu.
Tulikuwa tumebakia wawili, mimi na kaka yangu tu.
Aha, nani kaka yako?
Anaitwa Juma Okoth.
Juma Okoth. Ile Okoth nickname hiyo.
Hilo nickname wewe wanajua sana mpira huyu jamaa. Alikuwa anacheza sigara ile ya kwanza kabisa yeye.
Ah, ile inaupanda ile kina Mukatika.
Ile Hapana, sigara hiyo ya kina Maarufu Yasini mara ya kwanza kabisa.
Ndo, okay.
Sawa sawa.
Kina Kombo.
Ukikaa na watoto wa mjini bwana, message zinakuwa nyingi sana. Jamani, naomba mtulie na message zenu kwa sababu saa ya mahojiano mtayateka nyinyi, mtataka kuanza ni tuulizie tuulizie. Asha, kwanza mimi nina muongozo wangu hapa, producer wangu Omari kanitayarishia hapa muongozo. Wamekaa vijana Omari na Michael wameniandalia mpango kazi wa kwenda na Selemani Mkati. Kwa hiyo message nitasoma, ziandikeni tu, baadaye nitasoma. Niko nimeona message yako Abu, nimeona Adamu, nimeona ni nyingi, nitasoma. Kwa hiyo mtulie, zitumeni tu, zileteni. Nikimaliza mahojiano nitakwenda kusoma. Na nyumbani kwa jinsi unavyonieleza, baba hakuwepo, ulikuwa unakaa na wajomba na mimi unajua wote huko maisha fulani hivi nyumbani inavyokuaga, wajomba na nini, wajomba wenyewe kwa watu wa harakati nje zaidi, umeona wakija sana sana ni wana mambo yao.
Yeah. Ndio.
Hali ya maisha ilikuwaje?
Sisi kwetu maisha yakuwa sio mabaya sana. Hayakuwa mabaya sababu babu yetu sisi alikuwa na uwezo kidogo.
Okay. Babu mzaa mama nani alikuwa huyo?
Mzaa mama. Huyo mzee Kidali, yule mzee Matika mwenyewe, huyo anaitwa mzee Matika, Mzee Suleimani huyo.
Mzee Matika.
Ali ndo mimi, ndo jina lake nimechukua mimi.
Okay, ndio umechukua jina lake. Yule alikuwa mcha Mungu sana.
Babu yangu alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu.
Ulikuwa ukipewa jina la na tabia ufuate za mzee.
Kama mimi nilivyokuwa na tabia zake babu yangu.
Na pia mcha Mungu.
Ali mcha Mungu sana.
Sawa. Sawa sawa. Kwa nini ulihama shule ya msingi kutoka Tandika na kwenda Mabatini zote za pale pale?
Sababu zamani si tulikuwa Tandika, tulikuwa watu wengi. Kwa hiyo ikajengwa shule nyingine mpya jirani.
Aha. Sawa sawa.
Ndio kaambiwa watu wanaoka.
Haukufaulu, wazazi wakakupeleka shule ya kulipia Kinondoni Muslim, lakini haukumaliza pia.
Sikumaliza.
Kwa nini haukumaliza?
Katika harakati baadaye tena mambo yalikuwa kidogo sio mazuri. Na mimi tena nikaegemea sana kwenye mpira, ikawa tena shule tena si sana tena.
Okay. Okay. Zaidi ya Sifa Politan katika makuzi yako kuna timu nyingine ulichezea pale Temeke?
Temeke nilicheza Everett, lakini nilichezea Everett. Nilicheza Everett.
Okay.
Lakini mwishoni wakati namalizia.
Wakati tunamalizia, kwa maana ushatoka Yanga na wapi?
Nishatoka Yanga, nishamaliza ndio nika wakati nakuwa sijacheza timu nyingine zaidi ya Politan.
Anazungumza wakati unakuwa chipkizi wakati. Okay. Na ugawaji
Ugawaji nilikwenda ugawaji alinichukua Bwalya.
Frank Kasanga. Ilikuwa daraja la ngapi?
Frank Kasanga. Wale walikuwa daraja la pili.
Okay.
Alinichukua Politan tu kwenye mazoezi, alikuja yeye na mchezaji mmoja anaitwa Daniel Mwalusamba.
Dani Mwalusamba.
Kwa hiyo alivyoniona pale mazoezini akaniambia, "Ah, huyu mtoto huyu anajua sana mpira." Wakanipa bukta, wakanipa na viatu, wakaniambia twende mazoezini.
Na tangu unaanza mpira wewe ulikuwa ni beki wa kulia tu ama kuna na?
Mimi nilikuwa nacheza namba 10, namba 8, namba 5. Mimi nimecheza namba 2 baada ya tulicheza mechi moja ya Yanga na Sigara na Pani, finali ya kupanda ligi. Mimi ni center half nilikuwa nacheza. Baada mimi nimeingia Sigara baada ya kutoka Abdu Mtila kwenda Majimaji, ndo mimi nikaja Sigara. Kwa hiyo mimi nikawa center half pale Sigara. Sasa na Pani umeshuka uko vizuri. Zamani sio bwana mpira unamrudishia golikipa. Kwa hivyo pigwa cross, mimi nilivyoruka juu katika kifuani, kipa akaniambia clear. Mimi nikajua ananiambia nitilie. Kwa hiyo mimi nikaipiga kwa kushoto baada kwa kulia baada ya kupiga kushoto. Nageuka hivi nakutana ngoma inamaliza nyavu.
Ya ukajifunga.
Nimejifunga. Sasa nililia sana. Sababu mechi tuliipania afu ilikuwa finali. Lakini tukapiga Pamba goli, yani Sigara goli 3.
Pani.
Pani tukapiga goli 3 Pani. Sasa siku ile mimi nikabidi nikalia, nimshaki nikamwambia kocha mimi siwezi tena kucheza. Akaniambia hapana, basi wewe nenda namba 2, Maarufu Yasini rudi hapa katikati. Mzee Badi, namkumbuka Mzee Badi.
Mzee Badi Saleh marehemu, ndio ndio.
Badi Saleh ndio alikuwa coach. Kwa hiyo mimi nika na Shua Boy sasa tukawa tuko kulia huko. Tulimtesa sana yule nani yule. Namba 3 wa John Fire nafikiri.
Mkweche. John Fire.
John Fire. Tukapiga goli 3 wale.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo sasa mimi nikaonekana mbona huyu anaweza zaidi sana huku. Kwa hiyo toka siku mimi ndio nika fullback.
Kipa wenu alikuwa nani huyo
Jo alikopo Nata. Nata Chamlomo alikuwa siku hiyo.
Nathan Chamlomo.
Nata Chamlomo alikuwa.
Okay.
Siku hiyo alikuwa Nata.
Sawa sawa. Na ulikuwa una miaka 17 tu wakati unaingia Sigara mwaka 84.
Yeah.
Ulikuwa mdogo sana.
Kwa mdogo.
Ulikuwa mdogo kweli nakumbuka. Ulifikaje pale? Wao Sigara walikupataje?
Sigara mimi walinipata, nakumbuka mzee mmoja baba yangu jirani yangu mzee Kisaka. Marehemu Kisaka.
Babao kina Beni Kisaka, kina James Kisaka.
Baba yake Beni Kisaka na Beni Kisaka, James, jamaa mimi Beni ndo rafiki yangu. Viatu vyake ndio nilikuwa nacheza mimi mpira.
Beni Kisaka.
Sababu yeye kumbe anapenda uongozi toka zamani jua. Kwa hiyo viatu akananipa mimi nacheza mimi.
Ndio.
Sasa baba yake siku hiyo akaja akaniambia sisi kwetu kule wachezaji wote wameondoka. Mwezi wa 12 wengine wameenda likizo Sigara. Na Abdul Mtila akaondoka, mwingine sijui kasafiri kenda Sudani huko, mwingine yani wote wameparanganyika. Kwa hiyo Selemani, twende ukacheze na nakuona unaweza. Basi akanishika mkono akanipeleka.
Okay. Na uko na bahati sana.
Nimeona bahati sana kufika kule.
Kocha gani ulimkuta pale?
Nimemkuta mzee Badi Saleh sasa.
Mzee Badi sasa, sawa sawa. Na wachezaji gani katika nafasi yako uliwakuta ambao walikuwa wanacheza?
Tulikuwa pale wengi pale wageni pale tuliingia.
Mpaka hapo tunazungumzia center half sasa.
Center half pale.
Ambao ndio uliingia naye.
Nimeingia nami pale kama center half sasa.
Ulimkutana na nani pale? Au ndio wengi wageni?
Pale nilimkuta Christopher Seni nafikiri. Christopher Seni.
Okay.
Nilicheza na Christopher Seni. Sasa hana mtu wa kucheza naye pale sasa. Kocha yule akaniuliza unacheza namba ngapi? Mimi nikamwambia namba yoyote tunacheza. Akaniambia namba yoyote vipi bwana? Sisi hapa tuna shida na namba 5. Nikamwambia sawa, tutacheza. Na mechi nyingi tunacheza na Simba hiyo. Ndio mechi yangu ya kwanza nacheza na Simba kombe la jengo.
Ya kombe la jengo. Ikawaje?
Nikachukua center half.
Matokeo?
Tunapiga Simba 2-0.
Yaani nyinyi mko daraja la chini mnawapiga watu wa juu. Bwana. 2-0.
Tunapiga Simba 2-0. Na ilikuwa na mchezaji mmoja anaitwa ni Willy Kiango nakumbuka.
Willy Kiango ndio alikuwa anakabana naye.
Na ndio picha yangu ya kwanza hiyo kutoka kwenye gazeti nakumbuka.
Unamkaba Kiango wewe.
Sababu nilimfanyia vibaya sana.
Lakini kistaarabu.
Kistaarabu.
Willy Kiango.
Kistaarabu kabisa.
That's such a nice story bwana.
Kwa hiyo wakaona huyu jamaa huyu anafaa bwana, huyu tumchukue moja kwa moja.
Wakakupa fomu.
Nikapewa fomu moja kwa moja tena.
Fomu iliambatana na chochote?
Na sisi pale tulikuwa tunapewa kazi tu.
Uliajiriwa?
Nikaajiriwa pale nikawa nafanya kazi pale.
Aha. Okay.
Pale kazi tu.
Mkapandisha timu.
Tumehangaika sana. Tumehangaika muda mrefu sana, karibu miaka 5 pale tunahangaika kupandisha timu. Tumekuja kupandisha timu watu wengine tu, mimi nishafungiwa. Maana kuna mechi tulicheza Tanga huko. Hatukumaliza mechi sababu tukafanya fujo.
Nakumbuka hiyo mechi mlifanya fujo Tanga. Ilikuwaje hiyo mechi?
Tulionewa sana bwana.
Wewe ulifanya fujo, ulipiga mtu wewe?
Mimi nilimpiga referee. Lazimeni. Mimi nilianza huku karibu karibu hapa na Lazimeni. Sasa mimi niko pembeni huku.
Alafu na Julius Mwakatika.
Julius yeye akamfuata refa.
Da, mlifanya fujo sana.
Gele akaenda kufuata wale viongozi kwenye meza pale marehemu Gregory. Lakini walituonea sana. Walituonea sana. Sababu ilikuwa kampeni ya kupanda African Sports.
African Sports ipande na nyinyi mpande. Mustafa Hoza alikuwa hajaingia bado Sigara?
Walituonea sana. Bado. Sababu sisi tulikuja, mimi nilikuja kukamatwa nikapelekwa mahabusu, unajua nimetoka mahabusu ndio kwenda kucheza mechi ile.
Ilikuwaje?
Nimeambiwa nimempiga mtu siku kama tulicheza ilikuwa mechi Sigara na timu moja kutoka Iringa, vijana Iringa. Sasa tulicheza nao wale timu, tuliwasaidia sana huko kwao, tulitoka huko kwenye mashindano huko ile finali tulitokea huko Shinyanga huko. Timu yenyewe dhaifu, yani haina chochote. Tukawa tunasaidia kula, viatu, tukaenda nao finali. Tumempiga mtu goli 6 kwa sababu ya wao. Tumempiga mtu 6 kwa uwezo wetu.
Ili mwabebe wao.
Ili tuwabebe wao.
Alafu?
Alafu tukaenda nao wale kule, wao sio wakatogeuka.
Ikawaje sasa?
Sasa mzee mmoja Joshua alikuwa ndio mwenye timu yake Yanga. Sasa kule African Sports Yanga nao. Wakatugeuka kwa yeye na African Sports. Sasa huko nje alipigwa kweli, lakini na watu wengine walikuwa siku hiyo wachezaji wa Sigara wengine lakini ambao hawakucheza. Mimi siku hiyo nimecheza sentafu na Miskondo pale. Sasa nampigaje mtu nje? Yule mtu akaambia, da, wewe umepigwa na wachezaji Sigara, African Sports wanacheza Mizengo sasa. Wewe bwana, hao waliokupiga hawachezi hawa. Sasa wewe mkamate yule Selemani Mkati ya Miskondo na yule Joseph Katuba. Tutakuwa tushapunguza nguvu hawa. Wewe kawataje wale. Kweli wakaja askari.
Ah, jumba bovu.
Jumba bovu limepewa mimi sihusiki sijui chochote. Lakini mimi nilipata taarifa sababu wale mikutano walikuwa wanafanya kwa mzee mmoja, mzee Kondo. Yuko hapa sasa hivi, ndio alikuwa mkurugenzi wa benki alikuwa. Yule mzee mimi mkwe wangu.
Si mkweo? Sasa wewe unazunguka huku eti mzee mmoja mzee Kondo kama mjue. Twende.
Sasa yule mke wangu yeye alikuwa anawasikia, si ndo anawaandalia maji wale nini, kwa hiyo anawasikia bwana, mkamateni Mkati, mkamateni fulani. Kwa hiyo yeye ananipigia mimi simu.
Bwana hivi na hivi.
Bwana moja mbili tatu huku bwana jitayarisha. Sasa mimi nitakwenda wapi? Acha wanikamate. Kweli wakaja bwana. Wakatukamata pale, haya kwa ajili ya utambulisho. Wewe nani alikupiga? Selemani Mkati. Yuko wapi huyu? Mwingine nani? Joseph Katumba. Yuko wapi huyu hapa?
Mwingine nani, Hamis Kondo. Hamis Kondo alama zake alikuwa anafuga ndevu. Sasa siku kanyoa. Kwa hiyo jamaa Hamis Kondo kwa wapi? Hamjui.
Amjui au. Wakamkamata nani?
Amkamata nani? Mzee Kipukuso, alikuwa na mzee mmoja ndio mzee Kipukuso.
Abdallah Kipukuso namkumbuka, mwaka mwenyekiti wa Simba.
Ndo aiwa.
Huyo mtu maarufu sana bwana, mwenyekiti wa Simba bwana Kipukuso bwana. Ah, mwenyekiti wangu bwana yule. Rafiki yake Joji Basatu.
Alikasirika yule mzee. Joji ndo mshikaji wake Joji.
Joji alimpiga diving header yule mzee, unajua hiyo story? Alimpiga kichwa Mtwara.
Joji kampiga mzee nani Kipuso?
Ah, Simba ilienda Mtwara kwenye mechi, walitoka Lindi ile wanafungwa na Kariakoo goli 1-0 wakavunja mechi.
Yeah.
Wakaenda Mtwara pale zile mechi za kupata kitagwela za kirafiki.
Njiani zile.
Wakaenda na Bandari iko daraja la chini. Uwanja wakati uwanja wa Umoja. Sasa wale wachezaji wengine hiyo hakucheza, George ikabidi aende kukaa kushughulikia masuala ya hela mlangoni. Sasa unajua tena wazee walivyo, wewe mkorofi sijui, usicheleweshe.
Nilisikiaga hiyo story hayo.
Mpira wetu na mambo mengi sana.
Nilisikia. Na mambo mengi sana.
Gwaride la utambulisho.
Kwa hiyo mzee Kipuso akajua hizi ni fitna. Yule mzee kidogo busara ikamshinda. Yule jamaa akaja akafungwa mabendeji. Yule mzee ikabidi na askari wako pale wengi tu. Yule mzee ikabidi amlukie yule jamaa anaosema kapigwa na sisi nini nini, sababu shajua hii ni fix. Yaani ndo akaanzisha fujo kabisa.
Ah, karibu.
Karibu kabisa yani.
Kwa hiyo mkachukuliwa wangapi?
Tukachukuliwa na yeye mwenyewe na wachezaji wengine kama wawili hivyo, tukachukuliwa pale tukapelekwa lock up. Basi tumetoka pale na askari tunaenda kwenye mechi. Yaani sisi tumekuja kuvaa jezi.
Mmevalia uwanjani.
Tumekuja guest.
Ehe.
Tumevaa lakini tuna askari. Tunaenda uwanjani na askari.
Du. Yaani mmeruhusiwa mkacheze lakini na askari anawaangalia.
Na askari tukimaliza pale turudishwe tena. Yaani yote kukutoeni tu nje.
Wanawatoa mchezoni. Mwisho wa siku mechi ikawaje?
Lakini mimi haikumalizika.
Haikumalizika. Mlifanya fujo sana.
Vibaya sana. Lakini mimi nilipewa hela na jamaa niko Yanga, Mwarabu mmoja. Yaani alikuwa alinitafuta siku ile anipe hela kwa sababu ile kazi tuliyofanya pale. Yaani nilimfurahisha sana yule jamaa. Nilipiga sana mpira.
Ndio.
Na Grego Rwanda.
Mechi ilivunjika, nakumbuka hiyo mechi.
Ilivunjika dakika 35.
Na Sports wakapewa ushindi, wao ndo wakapanda. Nyinyi mkapanda msimu mwingine.
Wakapanda wao. Msimu mwingine sisi tukafungiwa pale.
Ndio.
Msimu ule ule timu ikanani? Ikatokea timu tatu si nne za kucheza kwenda kupanda Mwanza. Kuongezwa timu. Wakaenda wachezaji 12. Sisi wote tumefungia. Mimi nikasaini Red Star. Na Miskondo na Siso. Tukasaini Red Star, timu ikaenda Mwanza. Wachezaji 12 kufika kule, mchezaji mmoja Kevin Patrick akajikwaa. Usiku aenda kula, wakabaki 11.
Wakabaki 11. Hamna sabu hapo.
Hakuna sababu.
Mungu saidia, timu ikapanda.
Timu ikapanda.
Ah, nice story.
Yeah.
Sawa sawa. Sigara yenu baadaye ikaja kuwa matata sana. Kwanza hicho kisa cha kusaini Red Star kiliishaje? Maana ulirudi kucheza
Wale walivyopanda rudi, mama yangu kabidi arudishe hela niliyopewa na wale Red Star.
Red Star. Bwana. Kina mzee Bamchawi walikuolewa.
Fakulini.
Fakulina vijana walitoa hela. Sawa. Mwisho ya sigara yenu ikaja kuwa nzuri ndani ya muda mfupi, nakumbuka kati ya 87, 88, 80, Sigara ilikuwa timu sumbufu sana.
Tulikuwa pamoja muda mrefu.
Kina Gebo Peter, wewe,
Rashidi Manga,
Nyarusi mlipanda naye nafikiri. Juma Shamti alikuja kwenu baadaye.
Nyarusi. Walikuja wale, walikuja na Juma.
Walitoka kutoka Simba.
Wametoka Simba, lakini wakati wa mimi nipishana nao wale sasa. Wao wanakuja, mimi nikatoka.
Ah, wewe unaenda Pilsner.
Mimi Sigara nimecheza mwaka mmoja tu ligi kuu.
Ligi kuu msimu mmoja.
Basi.
Hebu tuambie ule msimu ambao unacheza Sigara kikosi chenu kwa kinapangika vipi?
Kikosi chetu sisi tulikuwa tunacheza golini alikuwa anacheza Joseph Katuba, Antonio Bell.
Golini Katuba, Antonio Bell. Fullback mbili
Nilikuwa anacheza kulia mimi, kushoto alikuwa anacheza Azizi Nyoni au Kevin Patrick.
Aziz Nyoni au Kevin Patrick. Aziz Nyoni sana.
Azizi Nyoni sana. Namba 4 Njala mbaya.
Njala mbaya.
Katikati pale alikuwa anacheza Hamis Kondo, Peter Lucas na Rashidi Manga, Pistube na Rashidi Manga namba 6.
Kaka Joji. Rashidi.
Gerard namba 7. Namba 8 Maskat Said Subea.
Maskat Said.
Namba 9 tulikuwa tunacheza Siso, Mwidini Siso na Gregor Rwanda, mtaalamu Gregor.
Mwidini Siso. Namba 10.
11 Shabani Anania.
Shabani Anania. Shabani Anania, sawa sawa, nimkumbuka. Yuko Mabibo sasa hivi. Shabani Anania. Gebo Peter hapo anasubiri.
Shabani anasubiri. Kwa hiyo
Kwa Gebo ameanza baada nyinyi kuondoka ondoka.
Gebo tumecheza naye pia, naye alikuwa kushika namba Gebo.
Alikuwepo lakini kwanza kushika namba. Mungu ampumzishe kwa amani bwana Seka Gebo Peter.
Kulikuwa na Mwamini Siso.
Mwamini Siso.
Walikuwa vijana wengi ambao wanajua jua mpira. Baadaye akaja wale baada mara ya pili mimi nirudi tena Sigara. Ndio nicheza nao kina nani alicheza Yanga yule kijana yule.
Abdul Maneno.
Abdul Maneno mtaalamu alikuwa pia, niko naye mara ya kwanza kabisa.
Sawa. Baada ya hapo ukaenda Pilsner na huku ulikuwa umeajiriwa Sigara, ilikawaje?
Niacha kazi.
Kule ukaajiriwa TBL.
Kule nikapata tena kazi tena kule. Zamani kazi kawaida tu. Kazi iko rahisi tu.
Ilikuwa rahisi wakati huo, sawa. Na kocha gani alikupokea Pilsner?
Kuna mzee mmoja anaitwa Malunde.
Sio Mzirai
Baada Malunde alafu ndo akaja akaletwa Mzirai.
au Mzee Moto? Kuna kipindi Mzee Moto naye alikuwa pale.
Mzee Moto sikumwahi. Malunde, tulikuwa na mzee mmoja Malunde.
Malunde.
Alafu baada ya miezi
Na Ufunguo pia kafundisha ile timu unajua. Makocha kipindi uje ile ika timu muda mfupi, Ufunguo kafundisha, Malunde amefundisha, Mzirai ndio ile paka ligi ya Muungano ameenda nayo tena.
Malunde akafundisha. Mzirai sasa ndo tukaingia wote sasa.
Afu mlizulumiwa nyinyi, mko mabingwa msimu ule.
Yeah, tulidhulumiwa siku ile na Pamba, tukapigwa goli 3 hapa. 3-2 ilikuwa ile. Mechi sijui chaligeuzwaje sijui ile maana yake.
Wenye mpira hapa Simba na Yanga. Unaona sasa wanavyoteseka.
Yeah. Simba na Yanga kweli bwana.
Yaani wewe utawafunga wao, lakini wenyewe wanakutegeshea ukafungwa sehemu nyingine.
Ukafungwa timu nyingine. Na wao wanaotaka lao litafanikiwa.
Wewe usimuone Azam kwamba Azam anapiga Simba anapiga Yanga, lakini anakwenda kufungwa na Mbeya City, Dodoma Jiji.
Yanga, lakini yeye anaenda kwama.
Sasa Dodoma Jiji wa kumfunga Azam. Watu wanakutegeshea tu, ambia wewe muache. Sasa vimba kwetu, subiri. Unakuwa kufeli padogo.
Padogo sana, padogo sana. Yanga bana, Simba, hizi timu kweli.
Simba na Yanga ndio wenye mpira wao. Mangwito, Pilsner yenu naikumbuka sana.
Yeah.
Unajua sisi tulikuwa tunapenda mpira. Tulikuwa tuangalie watu.
Ndio.
Na zaidi tulikuwa tukwenda hizi mechi nyingine nyingine hizi tulikuwa na hawa wanakuja wanafungwa wala hatujisumbui kwenda kuangalia mpira.
Ndio.
Nasema leo Red Star na Yanga, leo Pilsner na Simba, sijui leo Sigara na Yanga. Yaani hizo mechi ndo unakwenda unaangalia, unajua hapa watu wa mjini kwa watu wa mjini.
Mpira unapigwa.
Wewe hata kama umetoka zako Mbeya Gojuna Sule Mulimba Scania, lakini ukishakuja hapa ukatafutiwa chumba Temeke, ukatafutiwa chumba Magomeni, ushakuwa wa mjini.
Unakuwa mjini.
Kwa hiyo wa mjini kwa mjini.
We.
Kwa hiyo hata kama katoka na ule ukakasi wake wa huko kutoka huko Kyela, sijui Mtwara, Mohamed Hussein, ukishakuja hapa unafundishwa wa mjini, kwa sababu hata wewe mwenyewe ulikuwa wa baridi.
Anafundisha.
Kuna watu wanakutia moto, ambao wewe vipi wewe?
Unakuwa moto.
Mvimbie huyo, unamwogopa nini huyo?
Lunyamila anatoka wapi sio?
Kwa hiyo watoto wa mjini kwa wa mjini. Kwa hiyo ilikuwa mpira unanoga sana.
Ndio.
Tuambie kuhusu Pilsner. Pilsner bwana, hebu tutajie ile list ya Pilsner ambayo inakwenda paka inakuja kuwa mshindi wa pili paka anakwenda ligi ya Muungano, mnakosa ubingwa kwa pointi moja.
Ile timu yetu ilikopo goalkeeper alikuwa anacheza Faza.
Idi Pazi Father, sawa sawa.
Idi Pazi. Kulia alikuwa anacheza mimi, kushoto alikuwa anacheza Andrew Godwin.
And Godwin, sawa sawa.
Namba 4 pale na 5 Julio, Amis Kondo na James Washokera.
Na James Washokera. Nina tano ilikuwa Julio na Washokera, afu Washokera akaenda Pamba, ndo Miskondo akaanza kucheza.
Akacheza Cotton pale.
Namba 6
Namba 6 alikuwa anacheza siku nyingine Rajabu Rashidi, Dabuara, Kaburu.
Kaburu.
Kaburu anasogea juu.
Namba 8.
Namba 8 na sasa namba 6 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Charles Msami Master.
Chazi Msami Master, sawa sawa. 9 na 10,
9 na 10 pale alikuwa anacheza Tanas Michael
11 Atanas Michael.
na Mwidini Siso na Saidi Mlisho Ziko.
Saidi Mlisho Kilosa. Kabla hajarudi Yanga.
Saidi tulikuwa naye pale Saidi Mlisho.
Ziko kurudi Yanga tena baada ya kuondoka. Aliendaga Morogoro. Alivyotoka Yanga ameingia Pilsner.
Saidi tulitoka wote Yanga tukaenda Prison. Alitoka Yanga akaja Prison.
Yeye alitoka Yanga akaenda Pilsner sababu yeye msimu wake wa mwisho mwaka 90, mwaka 88.
Sisi tulitoka Sigara tukaenda sisi tumetoka
Mmeingia naye msimu mmoja ya Pilsner, nani Pilsner 89.
Prisoner. Prisoner. Kwa hiyo yeye akacheza namba 9 Saidi na Mwidini Siso.
Mjisio namba 10. Namba 7
Na namba 7 alikuwa anacheza Franki nani, alikuwa anacheza Saudi Maufi.
Kaingilila.
Kaingilila Maufi.
Sawa sawa.
Au Frank Mwando. Na Taras Maiko anapiga kushoto.
Kama timu moja matata, afya ya kawaida.
Tulikuwa timu moja kawaida tu, lakini tulikuwa na sababu tulikuwa tuko fiti. Sababu kocha wetu alikuwa mtu wa fitness, ujue Mzee.
Mzirai. Okay. Sawa. Ukajiunga na Dar es Salaam Young Africans.
Baada ya miaka miwili nimecheza pale Prisoner. Nikaenda zangu Simba.
Sasa kuna story moja kwanza. Hapa panakuja kuna kitu cha kuruka.
Nikaenda Simba.
Wakati uko Pilsner ndio kiwango chako kilikuwa cha juu sana.
Ndio pale ukachaguliwa na timu ya taifa.
Mimi toka ziko Sigara mimi.
Lakini Prisoner ndio walikuwa wa moto zaidi.
Niko Sigara, niko timu ya taifa.
Timu ya taifa si umeitwa ukiwa kocha gani alikuita kwa mara ya kwanza?
Sigara. Kibadeni.
Kibadeni. Sawa sawa. Timu ya taifa kuna mechi ulicheza ama ulikuwa mnaenda mazoezini kambini?
Nilikuwa tumecheza mechi, tumetoka pale tukaenda tulicheza kama timu ya taifa ya wakubwa, mimi nilikuwa vijana. Ndio Kibadeni akanipandisha. Baada pale tukawa tumekaa Sinza, kuna hoteli moja kule tukaenda Vatican kule.
Vatican.
Tukaenda kucheza wapi huku Malawi. Challenge ile. Tukafungwaga na Zanzibar.
Ndio. Zanzibar.
Edi Abdalla akatufungaga goli moja.
Edi Abdalla.
Wao hawana nafasi.
Basi si kawaida yao.
Ndio kawaida, lakini wakatutoa nishai tu. Faulu ilipigwa ikababatiza si Nemes nani Aswile si Lila Shomari ilikuwa. Basi ukaingia golini mpira ndio tukafunga tena.
Sawa sawa.
Wakatutoa. Ikawa fujo kubwa lakini. Ilitokea ugomvi.
Sawa sawa. Kabla kwenda Yanga ilipotea umesaini Simba. Gazeti lilitoa kabisa.
Nilisaini Simba. Malota Soma alinifuata Malota. Tena nyumbani kanifuata Malota. Kanichukua kanipeleka kwa wazee fulani wale. Mimi naita wakubwa zangu lakini walinikosea mimi na washenzi tunawaita. Nani yule Majid Sefu na yule mzee mmoja marehemu nani huyo? Azali sijui Azali sijui Azali.
Marehemu Yusuf Azali.
Yusuf Azali. Wakanisaini wakanipa na pesa.
Shilingi ngapi?
Wakalipa milioni unajua. Waliniambia nipe milioni
2.
Wakanipa milioni. Wakaniambia bwana hii nyingine hii. Ukimaliza hizi fomu mama si fomu gani zile siku zile zamani.
Fomu mama.
Nikamwambia okay poa, mimi nikachukua kule nyumbani. Kule nyumbani ukawa mtihani kidogo. Sasa mama yangu mimi anapenda sana Yanga huyo. Kwa hiyo sasa akasikia ile ikawa asubuhi na mimi pale nyumbani nakaa kodi yenyewe shikamoo ujue. Kwa hiyo mama akawa hataki hela zangu, hataki chochote yani kuhusu mimi. Kama mama sasa wa Yanga utakawe miende hawajanifuata. Na mimi nishafikia level sasa hivi tena nataka nicheze timu kubwa. Akaniambia da basi sawa. Lakini kwangu mimi wahama. Nikamwambia poa nitahama.
Chukua hela yako milioni hama.
Mimi nahama huko ndani mwako poa. Basi katika process ya kuhama namuona nani kanifuata Bwalya, ambaye Selemani nenda kule Simba kule. Wale bwana jamaa wana mpango sio mzuri na wewe. Hebu nenda kasikilize. Kweli bwana nikaenda pale kwa yule mzee Azali. Fika pale nagonga mlango naingia, shikamoo baba mwana. Namuuliza vipi mzee, nasikia 1 2 3. Anambia hey bwana. Sisi tumeona wewe kiwango chako kidogo.
Bado kidogo.
Kwa hiyo tumeona tukurudishe Simba B ili tutafute mchezaji mwingine tuweke. Ambaye mzee wewe mshenzi kweli wewe. Wewe mchezaji wako wewe mimi namweka nje timu ya taifa.
Nani alikuwa anamjivunia mchezaji wa namba 2? Alikuwa Rafael Paul.
Rafael Paulo.
Rafael Paul.
Mimi namweka nje timu ya taifa. Wachezaji wako mimi naweka nje timu ya taifa. Alafu na mimi kiwango changu kidogo nicheze Simba B mimi. Yaani unanitukana kwa hiyo mzee.
So alisikia tayari ushaongea ongea na watu wa Yanga.
Hapana, sijaongea tena mtu wa Yanga. Nikamwambia nipe fomu zangu. Hapo mimi nikajichana pale pale mbele yake. Chana mimi nikatupiga nazo usoni, mimi nikaondoka.
Ukampiga nazo usoni.
Nikampiga nazo usoni nikaondoka.
Kuna watu bwana liwamba sana bwana, yeye mzee kama
Mshenzi kanitukana sasa.
Lakini hela kurudisha.
Sikurudisha hela.
Baada hapo kaenda kwa Gulamali na kwenyewe
Mimi nikarudi zangu nyumbani, nikarudi zangu kazini. Nikaenda zangu prison akanipa karatasi transfer niende Ndovu Arusha.
Prisoner.
Niko kwenye process ya kuondoka sasa. Akaja Mpangala na Bomlo na Basigula Mali. Wakabaki tumesikia mpango wako. Kwa hiyo 1 2 3 usende kokote twenzetu. Nikamwambia da mimi bwana nipeni hizo fomu hapa pale nisaini.
Kwa Lazari tena hakuna haja ya kuchelewa.
Wala msitaki kujua. Nipeni nisaini. Nendeni habari zenu. Sasa kaingia kwenye gari mimi nikasaini. Nikachukua sasa basi unajua basi kule mali. Anatembea na Chukua mzigo kama mama.
Chukua mzigo basi. Alikuwa hana longolongo.
Mama Sele sasa mzigo huu hapa sasa shikamoo na mzigo huu. Yanga wakaona basi imekwisha.
Sawa, umeingia Yanga pale ilikuwa ni mwaka 91. Uliingia na mguu mzuri, timu ikatoa mataji pale mfululizo na nini, au sio?
Yeah.
Lakini baada ya kusajiliwa David Mwakalebela ukaja ushindani wa namba pale. Mwakalebela national team ndo captain.
Na mimi niko national team vile vile.
Ikawaje sasa? Nani akawa anacheza?
Akawa anacheza yeye.
Ndio.
Akawa anacheza yeye. Kacheza sana yeye. Kaniweka sana nje.
Sawa.
Kwanza mara ya kwanza mimi nilikuwa naye kwa nje mpaka na nani?
John Alex.
John Alex anatolewa wingi anakuja kucheza na namba 2. Je, makocha bwana, kocha bwana, kila mtu kocha ana Mambo haya mengine hatuwezi kuyaongea, lakini nayaacha kama yalivyo tu.
Kwa nini? Hawezi kuongea. Akaletwa midfield mtu wa Kiwelo kutoka Reli, naye akawa anapangwa namba 2.
Mtu bwana alikuja kucheza namba 2 baada ya tuko Uganda.
Uganda.
Finali, tunacheza finali je. Mimi nimepangwa mimi namba 2. Nani aliumia?
Mwakalebela.
Mwakalebela. Nikapewa mimi jezi namba 2 mimi. Basi nikawa tumekaa na Saidi Mwamba. Mimi nalala na Saidi Mwamba. Basi tumekaa wala tunajadili mechi na Saidi Mrisho. Kufika Niko Saidi Mwamba Kizota na Saidi Mrisho.
Saidi Mwamba Kizota. Ziko.
Ziko. Tumelala hivi nasubiria mechi tena, kila mtu mwenye kufanya mambo yake tena anafanya mambo yake tena. Au sasa finali ile bwana. Basi kufika saa 9. Jezi nimeshachukua, niko nazo jezi. Bwana.
Saa 9 ya usiku wala
Ya mchana, siku ya mechi.
Mechi saa 10, saa 9 mko uwanjani sasa.
Bado hatujaenda saa 8, saa 8, saa 9 muda huu hapa.
Yani karibia na kwenda uwanjani.
Karibia kwenda uwanjani hapa. Bwana, mimi nilitokewa na ugonjwa sijawahi kuumwa mpaka leo ugonjwa. Sijui ilikuwa kitu gani.
Ulikuwaje?
Yaani kama vile unavyoona tumbo lilianza kuniuma, alafu kama vile unavyoona chavi chavi akikutambaa.
Game fever hiyo bwana.
Ah, mimi naweza kuogopa mechi kama ile bwana.
Majidi Busisi. Unasema nakwenda kama Majidi Busisi. Magwiji anasema da, hivi yangu anatakia bwana gani? Yule Busisi mimi nikamkame. Mwili ukachemka kama ikapanda.
Hamna.
Hiyo game fever bwana.
Hamna game fever. Basi bwana, nilitokea kama yani mwili wote ulivimba ujue. Mwili wote ukavimba. La, wamechanganyikiwa watu wote. Na mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Sasa hii nini naumwa?
Au ulikuwa majani ya Kampala yalikuzuru wewe.
Bwana wewe, sasa sijui kitu gani. Naomba saidie. Sasa mimi naumwa nini? Sioni hata kuona sioni bwana. Macho yote miziba hivi.
No.
Sasa hii nini naumwa? Maana imeanza kuvimba tu hapa. Hii naona navimba tu.
Pressure hiyo itakuwa.
Pressure nafikiri. Naanza kuvimba mpaka sura yote kavimba. Sioni sasa.
Pressure mbaya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Hii pressure, wewe pressure mpaka macho yaone, unajuaga eh? Mungu atunusuru na.
Sasa mwalimu ananiambia sasa inakuwaje? Kama mimi siwezi. Sasa nachezaje hapa sioni hivi. Sasa tutampanga nani? Kama mpeni mtu wa ndio mtu sasa anachukua namba 2 siku ile sasa. Na kweli akafanya kazi. Akafanya kazi.
Kwa hiyo pale kwako wewe, lakini mazingira ya kazi yakawa magumu. Maana yake kuna Mwakalebela yupo, umeona John Alex Ndali bado alikuwa yuko kwenye timu na wewe kwao, lakini nakumbuka mwaka 94 sijui ulikuja vizuri tangu mwanzo ulikuwa unacheza 94.
Tukaenda nani, mimi baadaye pale kwa fresh tukaenda kucheza nani. Ndio nimekwambia mambo makocha yale, tukaenda kwenye ligi ya Muungano. Unajua mimi nimekaa mwaka mzima sijacheza. Nikacheza mechi 2 tu katika mwaka huo za Muungano. Lakini mimi niko fiti tu, mazoezi kama kawaida unajua. Tukacheza na Malindi, tukacheza na Simba hapa Dua sasa hivi. Na mimi kule timu nishafukuzwa Zanzibar. Nimeonekana sina mzigo tu, mchezaji gani huyu bwana? Mimi nikafukuzwa timu.
Kwa nini?
Ah bwana, wanaonekana mimi washakuchoka, unajua umekaa mwaka mzima sasa majani tu, majani mimi majani yanasababisha nini? Ni kitu kwa kawaida tu. Sasa wakanifukuza timu bwana. Bwana chukua hela yako hii.
Ondoka.
Ondoka. Mimi nimechukua mzigo wangu nimetia mfukoni nasubiria nikapande boti nirudi Dar es Salaam. Abasi Gulamali anapiga simu bwana, Jumatatu hiyo. Huyo mtu asirudi huko. Nakuja mimi. Yeye ndiye mwenye timu. Kwa hiyo akaja basi. Kuja basi au rafiki yake huyo nini nini. Kufika pale basi sasa vipi? Ah bwana tumemfukuza sijui anafanya nini sijui hivi naambia ah. Huyo nataka akacheze kwanza na Simba Dar es Salaam.
Ndio
Sio hii na Simba Dar es Salaam. Hii kesho kutwa Jumatano kuna mechi na Malindi. Nataka acheze huyo. Kwa hiyo mimi mpango na basi Gulamali unajua.
Ulicheza kama kupasha ile mechi na Malindi.
Na ligi. Mechi muhimu Lakini mechi ile sasa.
Alafu kaja huko ndo mechi na Dua. Dua paka kaita maji mma.
Mechi ile Chazilali mpaka leo.
Hawakurudi uwanjani.
Chazilali mpaka leo akinaona mechi ile ananipa hela. Lakini ndo alitangaza ile mechi ile kule Malindi. Piga sana mpira.
Chazilali akupa hela anatangaza mpira.
Piga sana mpira. Piga sana mpira. Mpaka yule nani yule Laza akaja akanipa hela akasema nyinyi Yanga mna wazimu. Mchezaji kama huyu mnamwachaje nje? Yaani nyinyi vipi nyinyi? Akanipa pesa pale pale uwanjani.
Kama bwana Dar es Salaam unaenda kukamata ile mtoto mdogo yule Dua Saidi yule.
Dua. Dua mbichi bwana, kama Dua kiboko yako mkate. Sasa mimi mkate alikuwa ni bwana.
Mtoto mdogo tu yule.
Ah, sawa sawa.
Mtoto Zanzibar.
Zanzibar mtu atemeke yule.
Akakulia Zanzibar. Yeye mdogo wangu, rafiki yangu. Mimi timu ya taifa ndio ninakaa naye, nilikuwa nakaa naye.
Okay.
Na yule kaja hapa mimi nampeleka mazoezini Yanga, tunafanya mazoezi Jangwani. Kabla hajacheza Simba. Yuko Small Simba. Kaja timu ya Muungano ile tunakaa pale Jambo hii pale. Mazoezi bado hatujaanza, tunaenda kufanya mazoezi Jangwani Yanga.
Ah, huyo ukimwambia atabicha paka kesho. Mimi mwenyewe nawaambiaga. Sababu yule Dua ajifaga anaichukia Yanga kweli kweli, yani wakati bwana shauri yake bwana.
Ana lolote. Ndo wakati wake ulikuwa hivyo basi. Kila jambo na wakati.
Sawa, ile mechi ambayo ilivunjika, mechi na Simba pale Mlimba. Walicheza na nyinyi first half, kipindi cha pili hawakurudi. Habari ni nyingi sana, lakini wao wenyewe wanasema kwamba walimsikia refa anawaambia kabisa kwamba nyinyi leo lazima mfungwe.
Waoga tu wale.
Lakini na nyinyi mnasema sijui mlienda sijui kwa nani kufanya nini. Sasa tushike lipi?
Waoga tu walikuwa.
Walikuwa waoga.
Waoga tu.
Wenyewe wanapenda washinde, hawapendi kufungwa.
Wale waoga walizidi, walikuwa waoga tu.
Okay. Sawa.
Waoga tu.
Tulikuwa tunazungumza historia ya kombe la CAF.
Yeah.
Wakati Simba wanafika fainali ya kombe la CAF mwaka 93, nyinyi Yanga hali ilikuweje kambini kwenu?
Kweli sasa sisi tulikuwa tunajisikia vibaya kwa kweli. Sababu tunaona wenzetu kama wao wana nini sisi? Kwa nini wao wanafanya hivi?
Na kwenye ligi mliwafunga magoli ya Mariam Saidi Mwamba yale.
Kwa nini tuliwapiga? Said Mwamba mara zote mbili tuwapiga.
Mechi zote mbili.
Lakini da wametuzidi wapi hawa jamaa? Lakini ndo mpira tena, wao washakwenda huko.
Sawa.
Na tumeenda kuangalia mechi ile siku ile.
Kama unakumbuka ya fainali
Finali, fungwa pale.
mkafurahi.
Mimi nisikitika.
Hata wewe sura yako inaonyesha kama ulisikitika. Unajua ile uzalendo.
Umetushinda.
Uzalendo. Watu walihamasika sana wawe wazalendo jamani, ili jambo la kitaifa. Na kweli watu wa Yanga walikwenda wakaa kwenye jukwaa lao kistaarabu, ikapigwa cha kwanza, watu wakawa wamekaa kimya, tutasawazisha pale, kuna Edo pale, kuna Malota pale, tutasawazisha.
Lakini sasa Hussein Masha hapa.
Cha pili watu wakaanza kuimba zile nyimbo zao uzalendo.
Nani alikuwa nani yule Ulizozo?
Bolizozo ndo alifunga magoli.
Na mchezaji mmoja anaitwa nani Seki Utule, si Bamba, si nani, si nakumbuka nilikuwepo siku ile. Kida akishinda namkumbuka.
Yule mwamba alifunga, wewe unamkumbuka, lakini alikuwa sio masiala.
Naiona mpaka ile move naiona ile kama naiona.
Alienda Ufaransa baadaye. Alienda Ufaransa, amecheza Ufaransa, sijui alipoteleaga wapi. Sawa, mwaka 94 Yanga na nyinyi pia mkaangukia kwenye kombe la CAF kama unakumbuka.
Ndio, nakumbuka.
Marehemu Abbas Gulamali akatoa ahadi, ilikuwa ni Jaifong.
Magari Jaifongo.
Jaifong ndo kama Fuso sasa hivi.
Jifongo magari fulani ya Kichina mazuri ya makubwa.
Simba waliahidiwa kio akakosa. Nakumbuka yale magari ya Jaifong. Na alikuwa na sura nzuri.
Yeah.
Ilikuwa magari ya kubebea mizigo, aina ya Fuso.
Magari.
Mliahidiwa kama mtapewa yale magari. Lakini mechi ya kwanza na Moroka Swallows mlishinda goli 1-0 na Moroka Swallows.
Tulicheza hapa. Tulishinda hapa.
Mkaenda kule mkapiga goli 2-0.
Tukapigwa kule 2-0. Tulikuwa na Aden Lage, tulikuwa naye mzee Aden. Tulikuwa naye kule.
Na mwenyekiti wa JRFA wakati huo.
Ni Fati.
Alikuwa bado hajaingia Fati. 94 alikuwa bado.
94.
Fati kaingia 96.
96. Tulisafiri naye lakini.
Serious.
Tulikuwa naye mzee Aden.
Au wakati uko Sigara ndo Aden alikuwa mwenye tayari yuko Fati.
Alikuwa Fati. Baadaye 94. 94 hakuwa TFF.
94 bado akina Lubega huko hapo. Sawa.
Okay.
Mlitoa na Moroka Swallows, mlikuwa mmeahidiwa hizo Jfong. Mkajisikiaje? Wenzetu tumekwenda mpaka fainali sisi bwana, safari ya kwanza nimepanda ndege moja. Janasemaga Julio ndege moja.
Alafu ilikuwa kulikuwa na matatizo kidogo klabuni kwetu ujue kipindi kile. Kwa sababu nafikiri Abasi Gulamali na mzee nani Mpondela, kama kulikuwa na shida shida fulani klabu. Yaani kwa hakuna maelewano mazuri. Sababu hata tulivyorudi mimi sikufika klabu. Sababu mimi nilisomesha gari Tazara hapa. Kama mimi siendi huko. Maana kule walikuwa wanatungoja kule watupige. Kuna mtu akaniambia usiende huko.
Haya, sawa. Tunazungumza mwaka 94, mwaka ambao kwa kweli ulikuwa mgumu kwa Yanga. Mwaka 94 na mkapigwa 4 na Simba. Unazikumbuka zile 4? Na wewe ulicheza ile mechi?
Nilicheza.
Fullback mbili.
Da, mimi nilicheza namba zote.
Sio namba 2 tu yake. Siku mpaka namba 5, namba 4, namba zote nilicheza mimi.
Lakini umepigwa 4.
Lakini tumepigwa 4.
Afu Dua huyu huyu alikutesa kinoma.
Dua.
Alikuwa anateleza tu.
Ah, nani Edward na nani na Madaraka.
Edward na Madaraka.
Lakini mechi tulifanywa hujuma. Sisi wenyewe, mimi nakwambia, sikiliza kwambia kweli.
Hujuma vipi?
Hatuwezi kufungwa sisi nne na Simba sisi.
Sasa ndio mlifungwa mwezi vipi? Sababu Simba yenyewe ilikuwa ya moto.
Sababu kabla mechi sisi tushajua kuna mipango imeshafanyika pale. Na kweli tuwaambia bwana viongozi bwana, mimi nakwambia hatuwezi kufungwa 4 na Simba sisi bwana.
Yanga bwana, ni Yanga kila mkifungwa Yanga mipango.
Simba tufungaje?
Kwani mara ya kwanza ilikuwa kaka zenu walishafungwa 6.
Zote mimi nakwambia zote mipango ilikuwa vile vile.
Kaka zenu huko walishafungwa 6.
Ilikuwa hauwezi kufungwa sita.
Na wenyewe juzi kila Shimbi walipigwa 4, wewe unaona hivi.
Na mipango vile ilikuwa.
Kwa hiyo nyinyi wa Simba wafungi mpaka mipango.
Hawezi mipango, hawezi kutufunga.
Ah, jamani, Simba kawaida yao.
Mimi nakwambia kweli kabisa.
Juzi hapa juzi hapa chupu chupu unajua.
Sasa ilikuwa
Mlipigwa 2 lakini ile kipindi cha pili kuna magoli yamekosa wale kina Kibu wale kina Chama wale. Hata 6 zingefika ile siku mkati bwana, si mkubali tu.
wapi? Na siku ile ya Yanga hawakuingia ile, mimi naona yani hawakuwa ile kama Yanga inavyokuwa Yanga.
Hawakuingia nini?
Mimi najua Yanga bwana, Yanga wakitaka lao bwana.
Haya sawa, hii mipango lakini ndo mkapigwa 4.
Mipango tu. Yaani Simba hawezi kuwafunga Yanga eti hivi. 3, 4, unajua mipango. Mimi nakwambia.
Sawa. Lakini kinachonistaajabisha huu mwaka 94 mliuanza vizuri sana. Mechi ya kwanza mliwapiga Simba goli 2-0, ndo marehemu James Tungaraza akapewa jina la Bolizozo. Goli la kwanza afunga Mohamed Hussein, la pili anafunga James, ndo akamuita Bolizozo kwa jinsi alivyofunga lile goli.
Ndio. Ndio.
Na mwaka 93 tu ndo alikuwa Simba ametoka kupigwa na wale Stella ya Bolizozo. Lakini baada ya hapo mechi zilizofuata ndo hivyo mkapigwa goli 4-1. Unaona bwana, kwenye ligi ya Muungano wakawapiga 2-0 mechi ya kwanza George Lucas na Madaraka Selemani. Mechi ya iliyofuata pia waliwafunga goli 1-0, nakumbuka alifunga Madaraka nafikiri.
So dua.
Dua mwaka huu kuwafunga. Dua nani?
Dua itufunga mara mbili dua.
Dua ni Dua.
Dua. Atufunga mara mbili.
Amna Madaraka. Goli alifunga Madaraka Selemani, mzee wa tena ndio mzee wa Kiminyio. Alifunga goli dakika mwishoni kabisa, ile mechi ilikuwa inakwenda kuwa draw. Ilikuwa ni mechi ya kwanza ya ligi ya Muungano. Mechi ya marudiano ndo mkafunga goli 2-0.
Ligi ya Muungano.
Alifunga George Lucas na Madaraka. Madaraka ndo kwa na Kisibati 94. Sawa. Kwa nini sasa mlianza vizuri msimu, mliwafunga wao, baadaye wakaja wakawageuza Asusa? Unajua Asusa?
Ndio nakwambia. Nilikwambia ni ujue kulikuwa na
Ilikuwa nionyeshe Asusa inaliwaje? Nionyeshe mfano inavyoliwa Asusa.
asali kwa nani?
Asusa.
Na asali na kunyama nini? Na mipango tu ilikuwa. Yaani kwa fungo jote tumezidiwa mipango, sio mpira sema tuzidi mpira.
Bwana wewe unataka kukataa.
Mimi nakwambia mimi Simba.
Sawa, baada ya mwisho wa msimu Yanga wakavunja timu, na wao walikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walifukuzwa kwenye timu, wakabakia na watu 7 sijui 8.
Na tulifunza sababu mechi hiyo hiyo. Hii mechi ngapi, mechi gani?
Ya Simba ya 4.
Ya nne, 4-1.
Manake na wewe ulihusika.
Hapana, unajua katika mechi ile pale mimi niliondoka peke yangu pale uwanja Taifa pale. Nilitoka pale na mguu na begi langu na watoto wanaongoja watu wawapige. Lakini mimi nilipotoka tu watoto walinishangilia.
Wengine wote walikimbia.
Hawakuondoka pale watu. Umeona hiyo? Na tulivyoenda kwenye kwa Mpondela kule kuna wachezaji Edibiri,
Ilibidi ya kuwa Yanga.
nani Saidi Mwamba na mimi Kimanda katika posho katika posho tulizopewa nilipewa na mara tatu yake zaidi, mara tatu yake zaidi.
Kimana ndio amefunga goli la Yanga.
Yaani walikubali kazi yangu. Umeona hii, wala usiambie wenzie.
Kwa sababu wenzio kama mara tatu zaidi.
Bwana shika hizo usiambie wenzio, usiambie wenzio. Tulipoondoka pale mimi sikurudi tena ujue. Kwa hiyo hata mawasiliano kwa siku hizi simu hakuna, kuna nini? Mimi yani sikurudi tena, yani sikutaka tena mpira wenyewe. Nikaondoka kabisa.
Sawa. Baada ya hapo nafikiri ukarudi Sigara.
Nikaenda zangu Sigara tena. Kwa mpira nyuma
Na ndo mkakutana na Selemani na Mustafa Ozas.
na Mustafa kishaenda Simba sasa.
Alirudi.
Alirudi tena Mustafa na Jose Mapunda.
Alirudi alisema. Na Jose na sentafu wa mpira bwana. Juzi sijui nilikuwa nasikiliza sijui wapi hawa watoto wa siku hizi bwana.
Alikuwa na Jose.
Hawa watoto wa mwaka 2000 hawa. Umeona wamekalili kalili. Kuna mtu kampresent Joseph Mapunda marehemu, mtu anabisha eti sio Joseph Mapunda, ni Steven Mapunda. Anabisha Sijui kwani kwenye posti ya nani sijui anabisha akasema da, hawa kina Kunambi watoto wa mwaka 2004 hawa wanatusumbua. Hawajui kuwa kuna stopa wa mpira Joseph Mapunda. Yaani George Masatu anaanza kufuafua tu akaibuka kile chuma kile mtemeke mwingine.
Jose. Kaingia Jose. Jose. Jose
Basi watoto wa mwaka 2000 na tusumbua.
Jose alikuwa mwanaume.
Joseph bwana, Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Afu ghafla tu chuma kilikatika.
Jose da mdogo wangu yule bwana, mtoto mtaani kwangu yule.
Bwana Jose bwana.
Jose.
Kago ile.
Jose. Da, Jose alikuwa sendafu mzuri. Kwa Dar es Salaam.
Sawa.
Bwali alikuwa kama bwali alikuwa Jose. Nampenda sana Bwali.
Na ndio role model wake. Beki ametulia. Hapa nataka nipige. Kuna picha ya Mustafa Hoza kwenye foda hilo la mkate, naomba niwekee hapa. Picha ya Mustafa Hoza. Mustafa Hoza. Picha, achana na hiyo. Picha ya Mustafa Hoza naitaka. Ewa. Mwamba huyo. Bwana, salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Azam TV hapo?
Ndio mkuu, kwema?
Kwema, unamwona mwamba ameinua ndoo hiyo.
Ndio.
Kombe gani hilo lilikuwa? Muungano hili.
Kagame.
Kagame hiyo. Mwaka tisini na ngapi?
Tano na tano.
95. Hiyo ilifanyika Dar es Salaam hiyo.
Ndio.
Sawa sawa. Suleiman Abdallah Mkati anatazama. Mkati wewe ushakuinua kombe kama hilo?
Tushainua Uganda huko.
Uganda kule. Sawa sawa. Bwana,
Ndio.
watu wa Yanga bwana wanakataa bwana, wanasema Simba haikuwahi kuingia fainali ya kombe la CAF. Nikasema nimtafute legend Mustafa Hoza atuambie lile kombe mliingia lilikuwa kombe gani lile?
Ndio. Unajua kuna tafsiri na mitazamo tofauti. Kinachoonekana ni kwamba kuna hisia za ushindani wa nani zaidi, lakini ukweli ni kwamba hayo mashindano yote yanatayarishwa na shirikisho la soka la mpira Afrika.
Sadakta.
Mashindano yaliyoingia fainali Simba mwaka 93 ni yalikuwa yameandaliwa na shirikisho la chama cha mpira wa soka Afrika CAF. Na ni suala la majina tu, ni sawasawa na taratibu ambazo kwamba zinabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo Simba iliingia fainali ya kombe linaloandaliwa na shirikisho la soka la mpira wa Afrika CAF, na Yanga the same, lakini majina yamebadilika. Swala liko hapo, lakini yote ni makombe ambayo yameandaliwa na shirikisho la mpira la Afrika. Kwa hiyo tukizungumza katika minajili ya kuondoa ushabiki na kila kitu, ni kwamba kwa mwaka huu Yanga wameingia katika utaratibu mpya kwenye fainali ambao ni kwamba inaitwa kombe la shirikisho la soka barani Afrika, lakini imeandaliwa na CAF. Na wakati ule Simba waliingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Afrika, lakini katika wanasema mshindi wa tatu ambao kwamba alikuwa analisimamia wakati ule kama mdhamini Mashood Abiola, umeona, ndio alikuwa kama amedhamini, lakini yote alikuwa chini ya CAF. Na ukiangalia kwenye historia ya nani ya CAF kwamba Simba ilishawahi kufika kwenye fainali ya mashindano ambayo yameandaliwa na CAF. Kwa hiyo swala ni kwamba ni mashindano ni ya CAF, lakini yanaitwaje ndio unaweza ukasema sasa hizo kategori kwamba yalivyokuwa yanaitwa mashindano fulani, aliyekuwa kwa kwanza kufika fainali au kuchukua kombe hilo ilikuwa ni klabu fulani.
Sawa sawa.
That's all.
Sawa. Suleiman Mkati, umemsikia bwana Mustafa Hoza?
Nimemsikia mdogo wangu.
Kwa Simba alikwenda fainali ya kombe la CAF.
Walikwenda.
Umekubali?
Mimi nakubali, mimi sijawahi kukataa.
Sawa.
Mimi sijawahi kukataa.
Sawa. Lakini kuna kitu kingine hapa nataka utusaidie. Nyinyi mliahidiwa Kia, sio?
Ziliahidiwa Kia, ndio.
Na mwaka 94 Yanga walikwenda kwenye kombe la CAF kushiriki, wakaahidiwa magari na wenyewe.
Ndio.
Walifikia hatua gani? Sasa namuuliza tu, mbona
Unamuuliza mimi si nilikwambia, lakini tumefungwa raundi ya kwanza.
uliniambia sasa namuuliza, mbona swala la Simba mimi nimekuuliza? Kwani kuna ubaya gani nikimuuliza Mustafa? Walifika hatua gani?
Walitolewa hatua za awali.
Hatua za awali.
Ndio.
Sawa sawa. Mustafa, uko Morogoro sasa hivi?
Ndio.
Katika maeneo yako huko ulipo, uzalishaji wa vipaji vya chipukizi wa mpira ukoje?
Mahenge.
Mna viwanja vya kutosha vijana wacheze mpira tupate nyota wa baadaye?
Huku niliko kuna changamoto kidogo, unajua niko nje kabisa, almost karibuni kilomita 300 na kitu kutoka Morogoro mjini. Vipaji vipo na kuna yani tuseme kama sports center fulani hivi inajaribu kuweza kutengeneza hivyo vipaji, lakini safari bado ni ndefu sana, ingawa kwa njia moja ama nyingine tunajitahidi angalau kushirikiana kuona namna gani ambavyo kwamba tunaweza kusaidia. Of course nimeshawahi kuwasiliana hata na rais wa shirikisho kujaribu kuweza kusapoti katika hili, lakini nafikiri aliniahidi na bado iko kwenye programu yake kuona namna gani ambavyo kwamba anaweza akasapoti at least angalau gears kwa kuweza kuanzia, lakini vijana wapo wamekusanywa na wanaendelea na utaratibu wa kila siku wa day to day.
Okay.
Yeah.
Mustafa, wewe ulikuwa beki wa katikati wakati wako unacheza mpira na kuna kipindi mlikutana na Suleiman Mkati katika timu moja.
Ndio.
Nafikiri wakati mnamalizia mpira mlicheza Sigara wote.
Sana. Ndio.
Ile Sigara ya Azim Dewji.
Hapana, yeye ndo alimalizia Sigara, mimi nilikuwa nilishaondoka. Mimi nilipotoka Sigara, na mimi wakati ya nilipotoka Sigara nilikwenda Simba.
Ulienda Kariakoo. Simba Kariakoo Lindi.
Of course baada ya hapo sikurejea tena, isipokuwa kuna mwaka mmoja baada ya kuacha mpira mwaka 96 niliombwa na Mwalimu Madadi na wakati huo mkuu wa mkoa wa Lindi anaitwa marehemu Abubakari Mgumia tuweze kuweza kuisimamia timu ya Kariakoo Lindi ili iweze kupanda daraja, na tunashukuru tuliweza kufanikiwa hilo, mimi na Mwalimu Manadi tukaweza kuipandisha, lakini baada ya hapo nafikiri nilikuwa nishaachana kabisa na masuala hayo.
Ipande. Center mlikuwa mnacheza double center half na Idi Cheche.
Ilikuwa 98 ya niliwachukua, niliwamobilize Idi Cheche, Abubakari Salum, marehemu Saidi Mwamba, Kizota, Saleh Badi, marehemu Joseph Mapunda.
Shua Boy, Marehemu Saidi Mwamba.
Niliwaorganize watu karibuni saba nane kwa ajili ya kwenda kuisupport ile timu na walinikubalia. Basi nikaongea na Madadi tukaweza kuichukua chukua kwenda nao kuishi Lindi
Na mkaipandisha.
na tukaipandisha ligi daraja la kwanza.
Ilipopanda ndo Saidi akarudi Yanga marehemu.
Yes, Saidi ndo akarudi Yanga baada ya kumuona kwamba kumbe bado anaweza. Tunajua hivi vilabu vyetu.
Aha. Sawa, ukitazama mabeki wa katikati wa sasa hivi wazawa, tuna kijana anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio,
Amekuwa outstanding katika michuano ya kombe la shirikisho na Dar es Salaam Young Africans. Huyu kijana kwa jicho lako unamuonaje?
ndio. Unajua unapopata muda mrefu wa kuperform katika mashindano tofauti tofauti, kuna vitu unaweza kugain. Mimi ninachoweza kushukuru kwa upande wake hapa ni kwamba ameweza kutengeneza mabadiliko, lakini na pia namshukuru mwalimu wake kwa sababu kuna katikati hapa alitaka kupotea katika ramani, kuna kitu alikuwa amekipoteza na hicho kitu nakiona najaribu kukirudisha, ingawa mi kwa mtazamo wangu bado kuna vitu viwili vitatu anatakiwa bado aendelee kuvifanyia kazi kwa makini sana.
Cha kwanza.
Cha kwanza ni kwamba akubali kwamba ana jukumu la kuwa mtu wa mwisho au stopa katika timu yake. Lakini cha pili pia apunguze sana kutengeneza confidence anapokuwa katika zoni yake. Unajua tunasema sawa, siku hizi mashambulizi yote yanaanzia kutoka nyuma, lakini unaanza wakati gani na wakati gani unatakiwa kudrive na wakati gani unatakiwa usidrive. Hivyo vitu huwa anavichanganya mara nyingi sana, na sometimes huwaga vinakuwa vinamkosti. Kwa hiyo bado anatakiwa aendelee sana. Yaani uhimili wa timu ulivyo kwa Dar es Salaam Young Africans sasa hivi, unaweza usione makosa, lakini mtu ukiona jicho la mbali unaona tabia za mtu mmoja mmoja.
Si timu inafanya vizuri, timu inafanya vizuri, watu waangalie weakness.
Huwa nafurahishwa sana nafurahishwa sana na kijana mmoja anacheza pale center back mara chache chache, anaitwa Dickson Job.
Dickson.
Kijana pamoja na kwamba watu wanamtoa katika quality hizi sijui nini na nini na nini, lakini huwaga anafanya vitu exactly vinavyotakiwa na defender.
Ana maarifa ya kibeki.
Sema tena, naam,
Ana maarifa ya kibeki.
ana maarifa ya kibeki sana, kwa sababu anajua afanye nini kwa wakati gani.
Nilikuwa na appreciate sana, ingawa sasa hivi naona anatumika sana kwa kushoto kulia, kutokana labda pengine na mhimili wa kati ambao anaona labda pengine kuna challenge kubwa sana zinapokuwa zinatokea ni aerial balls pale katikati. Lakini nafikiri kama kuna vitu anaweza akavipochi kwa Dickson Job, anaweza akawa bora zaidi na akiongeza flexibility. Yeah.
Sawa Suleiman. Sawa bwana Mustafa Hoza, tumezungumza na wewe asubuhi hii ya leo, na uzuri tuko na mtemeke mwenzio hapa Selemani Mkate. Hivi kwenye ngazi za chini chini huko Politan hamjakutana na huyu mwamba hapa? Huyu mwamba hamjakutana kwenye ngazi za chini chini huko?
Huko chini chini tumekutana sana huko Sifa Politani na Furaha.
Nyumbani kwao walikuwa wanauza nini pale mlangoni?
Nyuma ya pazia hiyo.
Walikuwa wanauza vitumbua pale mlangoni. Bwana Hoza eh.
Sehemu ilikuwa maarufu sana, lakini bwana, mimi nataka labda ni comment kitu kimoja.
Ndio.
No, unajua bana, hii mambo, unajua soka sasa hivi imeshakuwa ni biashara. Lakini sasa uwaga inasikitisha sana inapotokea sasa hivi hizi sehemu viwanja hivi vya michezo vimekuwa ni tatizo kubwa sana. Unajua sisi wakati huo tunakuwa miaka hiyo, yani hizi academy ambazo zinaonekana sasa hivi zamani hazikuwepo, vilikuwa vinaonekana vipaji halisi na watu walikuwa watoki katika mfumo halisi, lakini sasa hivi zinaonekana zipo academy, jinsi ya kupiki watu direct inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunajaribu sana kuwatengeneza watu kuliko ni kuwapata waliokuwa na vipaji halisi. Kwa sababu ni kwamba mtaani huwakuti watoto wakicheza, viwanja vinavamiwa sana. Nitakutolea mfano mdogo tu. Sasa hivi mimi naishi Tabata. Tuna kiwanja pale ambacho wakati huo mimi nacheza mpira, kampuni ya sigara ilitengeneza kiwanja Tabata pale. Yaani wanacheza nyumba za kuishi na kiwanja ambacho kilikuwa kinatumika frequently. Na of course kama sasa hivi tuintroduce kama timu yetu ya Tabata Veteran tulikuwa tunafanya pale, lakini tuna vijana tunawakuza. Lakini unatokea sasa unajaribu kuangalia majority ya watu wanaofanya mazoezi, watu wazima, watu wa jogging, wote wanakutana pale kwenye kile kiwanja, wanatokea pale na wanamalizia pale. Unakuta sasa, kwa mfano sasa hivi kimekuja, of course mtu mambo ya kisheria yapo kwamba mtu labda anamiliki, anabadilisha umiliki, anataka kufanya kitu, anafanya kitu kingine tofauti. Nilikuwa naomba serikali vitu kama hivi jaribu kuviangalia, sawa, pamoja na kwamba mtu ana right ya kwamba ni mali yake, anaweza akabadilisha matumizi baada ya kununua, lakini sasa tuangalie kwamba tunaathiri yani sio kwa maana kwa sasa hivi serikali inapambana sana kuhusiana na afya za watu, wanainsist sana watu kufanya mazoezi, lakini sasa unafanyia mazoezi watu, utakimbia barabarani ni hatari. Sehemu zile za grounds ambazo kwamba watu walizikuta zina matumizi kama ni viwanja vya open, ni open space, wakivimiliki vikataliwe kubadilishwa matumizi, kufanya matumizi mengine, ili kusudi wananchi kwa ujumla waendelee kuweza kutengeneza na kuboresha afya zao, lakini pia kukuza vipaji vya watoto. Watoto wanapotea kwa sababu hawana sehemu ambayo kwamba wanaweza, lakini hata wale old guards sehemu ambazo kwamba wanaweza angalau wakaweza ku refresh mind, wakaweza kutengeneza afya zao, kuepukana na maradhi ambayo kwamba serikali inaingia gharama kubwa. Viwanja vibaki kuzuiliwa, vibaki katika matumizi halisi yaliyokuwepo. Kwa hiyo hili jambo najua linaumiza sana, lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini serikali wanatoa maamuzi ambayo kwamba mtu kwa sababu ameshamiliki kitu fulani anaweza akabadilisha maamuzi ambayo inaathiri jamii nzima kwa ujumla.
Kweli kweli kweli.
Kwa kweli inaumiza sana. Mimi kiwanja cha Tabata kwa kweli sigara kinaniumiza kwa sababu plani ilikuwa nzuri sana waliokuwa wametengeneza, lakini mtu anakuja ananunua eneo sawa, ni haki yake, lakini anapokubadilisha labda ziweko restriction, viwanja vinavyonunuliwa vitu, kama zilikuwa ni open space kwa ajili ya michezo visibadilishiwe matumizi.
Kaka wewe unasema hivyo kaka, huku kwenu Temeke je kukoje? Vivyo zile garden garden hivi viwanja vyote vile viko wapi sasa hivi?
Zimeondoka. Yani nikwambie, yani hili ni mfano mdogo tu niliotoa, lakini
Vile viwanja vya BAKWATA pale, tunakumbuka pale BAKWATA kwa kuna open space kubwa.
Uliza Mkate alikuwa anacheza wapi, atakuambia hicho kiwanja sasa hivi kina nini.
Eti kuna cheza sasa hivi kuna nini kiwanja chenu?
Karibu na vitano Temeke havipo.
Hamna.
Kuna baa kubwa ghorofa 4.
Hamna.
Na lodge.
Kuna
Bwana, hichi ni kilio kwelikweli, na tumeshawahi kuwa na mada kama hiyo hapa kwenye Sports AM nakumbuka. Na tulimwalika paka kiongozi wa BMT wakati fulani alikuwa ni Mohamed Kiganja nafikiri tuliongea naye, wakasema ni kweli wamevamia mpaka Tandale kote, kwa kuna sehemu kuna open space hakuna sasa hivi. Kila sehemu unakuta gorofa 15, loji, baa maarufu, kote walipokuwa wanacheza watu mipira hakuna.
Yaani mpaka dry port sasa hivi zimewekwa maeneo hayo, mpaka dry port sasa.
Ndio maana watu wanaamua kuingia studio tu brother. Sasa hivi kila mtu anataka hesabu, utafanya nini sasa?
Yeah.
Bike ndio kwa mchezo mwepesi.
Ndio.
Au nini ile pool.
Yeah. Kwa hili jambo nasema kama sisi wadau wa michezo ni vema sana tukalipigia kelele. Yani haiwezekani, yani katika sehemu ya maeneo ya makazi ya watu na mtu anaenda kuweka dry port. Kweli? Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo sawa ni business dunia, watu wanataka kufanya biashara, lakini hiyo biashara itakwenda bila afya za watu kuwepo?
Hakuna.
Haiwezekani. Sasa ndio tunakuwa hatuwezi kuzalisha watu. Hata hivi vipaji tunaviona havipo. Watu wanakwenda kuwatafuta hawatafuti watu genuine. Yaani kuna watu wameza inborn wako. Mimi nikwambie kwamba sisi huko huko nyuma wao nawasikia kina Tino, kina Sande, sijui nani, hawajakuja, hawakutokea kwenye mfumo rasmi. Umeona? Yaani ni kwamba watu wamekaa wanaangalia huyu anaweza, huyu anaweza, wanamuinject kitu kidogo, watu wanakwenda. Hao watu wanasema walikuwa kwenye piki, lakini hawakutoka kwenye mfumo. Sasa hivi tunataka kwenda kwenye mfumo. Vipaji hatuvioni. Kwa nini?
Okay.
Hatuvioni kwa sababu hatuwaoni huko. Watu wanakuja kujiingiza katika mambo mengine yaliyokuwa yako tofauti. Umeona? Kiasi cha kwamba wale ambao kwamba wanasema wana idea labda pengine tuende katika hii, wanatakiwa watengenezwe. Sasa na kumtengeneza mtu of course kwa mazingira yetu ya nani ya Afrika ni ngumu sana kumtengeneza mtu kuwa katika kitu halisi. Mpate mtu ambaye ana uhalisi ili uweze kumtengeneza, tutengeneze vipaji ambavyo vinaeleweka katika industry ya football.
Sio kulazimishia.
Of course katika kila industry. Yeah. Yeah.
Sawa Mustafa, nashukuru sana kwa maoni yako na nafikiri umesikika. Hapana shaka wakubwa hawa watayafanyia kazi.
Amina, amina, amina.
Aya, uko Tabata, uko Morogoro?
Niko Morogoro ndugu yangu, niko Mahenge.
Aya bwana, ukija Dar es Salaam tutafutane bwana, twende kwa Masangati siku moja pale tuka
Asante kaka. Wakati umepita.
wakati umepita. Sawa, umemsikia ndugu yetu Mustafa Hoza eh?
Mustafa. Nimesikia kweli, lakini sasa shule yenyewe, viwanja vyenyewe vya shule hamna. Kiwanja cha shule tu hamna.
Sawa, wakati ukiendelea kutazama Sports AM nikwambie kwamba mechi ambayo iliivusha Yanga kwenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants pale Rustenburg, Afrika Kusini Jumatano, muda huu inarudiwa kwenye chaneli ya ZBC2. Kwa hiyo sio vibaya kukaa na remote yako una tune kidogo kule, alafu narudi huku kuja kusikiza na Mangwito mambo yanavyoendelea. Sawa. Mkati ulivyovuta sigara ulikaa muda mfupi pale, lakini mkapata nafasi ya kwenda kombe la washindi. Mliporudi kwenye kombe la washindi timu ikashushwa daraja Sigara, unakumbuka?
Timu iliuzwa.
Kumbuka vizuri, mliteremshwa daraja kwanza, ishu ya Manyika.
Mimi msimu nirudi mimi timu ya Azim Dewji alinunua timu
Azim ndo alinunua timu na ndo hadi mkaenda kombe la washindi, mmeenda kucheza na Wazimbabwe, nakumbuka mmeenda Zimbabwe, sawa.
ndio.
Mlivyorudi tu timu ikateremshwa daraja na Fati, au umesahau? Ija mkumaliza ligi, timu ilishushwa daraja kwa sababu mlimchukua Manyika kutoka Mtibwa, amkufanya transfer.
Kienyeji.
Mliteremshwa daraja, ndo Yanga ikachukua wachezaji wala ikamchukua nani Manyika mwenyewe na watu wengine wengine, sawa. Wewe ndo ukaenda Mto.
Nikaenda na Malota.
Na Mto si yeye mwenyewe Dewji baada ya timu hii kuteremshwa daraja ndo akaenda akataka ipandishe Mto.
Dewji Pandisha ile.
Na ikapanda ikawa Singida United 2000.
Singida United.
Sawa sawa. Mwishowe uka
Nikarudi Politani sasa.
Bolitani. Haya, kwenye Bolitani. Sawa sawa.
Vareti, Vareti Politani. Basi nikawa na wadogo zangu tu.
Okay.
Kaona tena mipira ile basi.
Wewe una watoto wangapi wewe kama wewe?
Mimi na watoto wawili.
Wawili. Okay.
Wawili.
Huyu wote mama mmoja.
Hapana, mmoja mjukuu wake mzee Kondo bwana Idaya anaitwa kike.
Idaya.
Na sasa hivi na mwingine naye wa kiume Suma na Ismaili.
Ismail ana miaka mingapi?
Ismaili sasa hivi ana 17, 17 naenda.
Idaya sikaolewa sasa hivi.
Idaya Ana mtoto sasa hivi. Ana Ismaili ndo anakuja vizuri Ismaili sana.
Sawa sawa. Na Ismaili anacheza mpira timu gani?
Nataka nimpeleke
Yanga. Nilijua. Okay, sasa tukaangalie Mrani, kuna jambo moja nikuulize. Wakati unacheza mpira, ni kitu gani ambacho kwenye kumbukumbu zako ukikumbuka kinakupa faraja sana, unasema sijui unakumbuka eh? The moment unacheza mpira kuna kitu ambacho labda kilikupa faraja sana, uko proud na hicho kitu, ni kipi?
Mimi nakumbuka Simba walivyokimbia tu.
Haya bwana, na ambacho ukikumbuka kinakusononesha sana, yaani unajua kuna kitu kinakuumiza katika mpira mpaka unajuta kwa nini nilicheza mpira.
Mimi kitu kilichoniumiza wakati niko Sigara, tulifanyiwa vitu karibu mara mbili, vitu ambavyo nilitamani kuacha mpira kucheza kabisa, sababu mambo kama yale kama yangekuwa kwanza nawashukuru sana Azam, yaani wameusaidia sana mpira wa Tanzania kwa kutangaza, kuonyesha, yaani nawashukuru sana wa jamaa, maanake vitu vilikuwa wanafanyika siku zile kwa kweli maajabu makubwa sana katika mpira, maajabu sana, maajabu makubwa yalikuwa yanafanyika katika mpira.
Kwa kuutangaza.
Mimi nishatoka mpirani fainali, wingi anakuja na mpira na mimi napishana naye, yani naondoka, yani yeye aende akafunge na mimi natoka, naondoka zangu nyumbani, yani natoka naenda hotelini.
Kwa nini?
Sasa tutacheza kila tukifunga goli refa hataki.
Mechi gani hiyo?
Tulicheza na watoto wa jingani wa kina Saidi Swedi wakati wa wadogo, lakini wale nani finali tulicheza Sumbawanga, Sigara na kwa timu tatu, Sigara, Leli na RTC. Kuna mzee mmoja toka Tabora, mzee Bundala, si mzee nani, yani huyu sitamsahau huyu babu. Sitamsahau.
Mlionewa sana.
Sijawahi kuona, nakwambia mpaka hivi mtu mzima huu.
Sawa, hebu tukaangalie picha za Mangwito alafu tusome message then tuagane. Tuangalie picha hapa. Namba 1. Haya, Mangwito tuambie hapo. Mko nani na nani na nani hapo? Tunaanza na hapa kulia.
Macho yenyewe ya kiutu uzima. Huyo Mangwito huyo.
Mangwito, sawa sawa. Mangwito hiyo. Alafu hapo
Huyo mtaalamu Abdalla Suleiman Kaburu.
Abdalla Suleiman. Alafu
Ni Messi ile ya pili yake pale, no.
huyo sio Nemes katikati.
Sio Messi.
Sema ni huyo mwenyewe sijamuona vizuri lakini yupo na nani na anayefuata ni Captain Mkapa.
Sijui nani. Captain bwana ni Mkapa na huyu si kiongozi huyu. Sikumbuki nani kiongozi.
Sawa sawa.
Lakini pale niko na captain hapa.
Sio Zanzibar hii. Sio mashindano ya kimataifa haya.
Hii Bob Soap kimataifa inafikiri ilikuwa.
Sawa sawa. Twende nyingine. Kwa nini umecheka? Kwa nini umecheka?
Mechi hii ndo tulopigwa hii goli 4.
Ndo hao ndio goli 4. Edibili alikuwepo.
Mechi hii alikuwepo Edi, mimi nakwambia Edi alikuwepo.
Alikuwa hajaenda Malindi.
Hii ndio tulifungwa 4-1 hii mechi.
Sababu Adam Simundo akaenda. Haya, tunaanzia kwa Mangwito hapo.
Anakuja captain Nemes Sajagi, Kimanda ye, marehemu kaka Kabunda hapa. Marehemu Saidi Mwamba. Boli Zozo. Marehemu nafikiri naye pia.
Marehemu pia.
Ed Billy, Jonas Lunyamila. Midfield Sekilojo.
Sekilojo. Midfield Nico Bambaga marehemu pia.
Nani Nico Bambaga marehemu hapa, lakini kuna mtu mmoja alipungua hapa nafikiri moja mbili tatu nne tano sita saba nane.
Hapa hapo alipungua Mohamed.
Mohamed nafikiri alikuwa ameenda kwenye captain ya Mohamed ndo alipungua hapa.
Alikuwa ameenda kwenye captain. Kwa marehemu 1, 2, 3, 4.
Marehemu watatu hapa. Wanne. Kabu
Kuna Nico, kuna Kabunda, kuna Kizota na James.
na James.
Twende nyingine.
Mkapa yuko haya, Mkapa yuko haya.
Hapo Kaunda Stadium, Nico Bambaga, Salum Kabunda, Sinisha.
Sinisha Jobu.
Huyo nani,
Mesodi.
baada ya Sinisha kuna Jobe Ayubu.
Jobu Ayubu kwa sa.
Sio Jobe Ayubu kwa sasa.
Alafu marehemu Method Mangwito yo, marehemu Steven Musa, Mohamed Hussein.
Marehemu Method Mangwito, Steven, Mohamed Hussein,
Haya, tunakuja hapa.
Nani, Mtekere,
Huyu hapana, huyu Joshua.
Joshua, gari kubwa huyu.
Bwana, hebu tuambie kuhusu mzungu kwanza. Wake unajua huyu alikuwa Sinisa Mijatovic, sijui alitoka Yugoslavia.
Alikuja na babake hapa.
Alikuja alicheza Yanga msimu mmoja.
Alikuja na babake hapa. Alikuja lakini alishindwa mazoezi ya nani ya tambolea. Akaniambia bwana, hii like ya soja hii, ananiambia hii jeshi hapa. Bwana huyu nasema nani huyu?
Alafu huyu sio Joshua huyu. Huyu Joshua Kilale.
Sio Kilale huyu. Inawezekana sijui, lakini sijui.
Inaweza eh?
Joshua mbona iko tafu?
Alikuwaje unakumbuka Joshua? Joshua alikuwaje wewe msahau?
Joshua nakumbuka sijui kwa Joshua. Inawezekana maana siku nyingi najua.
Huyo hapo.
Huyu Willy Martin.
Yule Martin na huyo
Huyu anafuatia kijana huyu. Simkumbuki.
au Black Star.
Huyu kijana huyu simkumbuki kidogo tu.
Unajua hapa ndo mwishoni mwa msimu hapa ndo mliachwa achwa.
Wengi tukaondoka hapa.
Yaani wewe Yanga ilikuwa inajiandaa kwa msimu mwingine tayari hapa.
Lakini wengi ndio walibaki baki sio.
Ndo mwaka 94 ilikuwa.
94 tunaenda Tigana, wale Mzimbwe, Zimbwe,
Aya sawa, marehemu Tigana, marehemu Mwaibambe, David Mjanja.
Mjanja.
Huko mwisho umeweka naye wewe karibu hapo.
Huyo huko huyo, wala simkumbuki naye vile vile.
Sawa sawa. Kaunda imefurika. Huu ni uwanja wa Yanga.
Na zamani testi ukitaka kujaribiwa pale pale hapo chini hapo.
Lazima ushuke hapo.
Watu wote wale ndio wana
Uwanja ulifurika sana. Cheki wazee kule jukwaani kule. Kule lazima mwanachama ndo upande kule.
kule huwezi kupanda mjinga mjinga kule juu. Angalia pale chini hapo watu walivyojaa.
Cheki pa kwenye kibendera. Yaani huu ni uwanja wa Yanga. Haupo tena sasa hivi.
Hakuna tena.
Sawa.
Parking sasa hivi za magari.
Nyingine? Nini sasa? Uamini kama ni Haya. Kianzia kule baada wale viongozi wawili, kuna marehemu Rifat Saidi, marehemu Kizota, Ken Mkapa, marehemu Steven Musa, Method Mogela, Salif Lazaro, marehemu Isa Athmani, Suleimani Mkati, Steven Nemes.
Kulia kabisa. Saidi Mwamba, Sani Fazaro, Said Ismani, Steven Ames.
Haya, na hapa sijui nani hapa Mikidadi Jumanne, huyu sijui Mohamed Hussein, mtu wa Kiwelu. Huyu sio Mohamed.
Sio Mohamed yule.
Mohamed ni huyu hapa. Huyu sio Wile huyu. Sijui nani, sijui au Jeni Alex, sijui nani.
Wile.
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 Wile mtu wa Kiwelu, Mohamed Hussein, Mtenda Mema, Edibili.
Edibili. Vijana rafiki yangu kazi kweli kweli.
Bwana, haya sawa bwana. Twende nyingine.
See.
Namkumbuka huyu babu huyu.
Huyu mzee bwana huyu alitoka Gala. Huyu alisababisha tukapigwa goli 3 siku moja na Costi.
Ray
Tanga. Tanga huyu mzee huyo alitoka si Mjerumani, si alikuwa Mwingereza.
Alikuwa Mwingereza. Mbona babu Virani pale?
Babu fulani Kilambo, Gulamali, Ken Kabunda, Usman China, Mangwito hapo.
Hii ndio Simba ilifunga Yanga, Yanga ilifunga Simba ya 3-1 hii.
Kaka Swile, Kaburu mtaalamu, Kilambo, Saidi Swedi, Sanif, Kaena,
Saidi Swedi, Minziro, Shua Boy.
Justin.
Kwa kuna mseto mzuri sana wa watu wazima.
Justin. Watu wazima kama Kabunda hapo ndo alikuwa kidogo mtu mzima, Sanif, Fredi, Baba Isaya, Baba Isaya bana.
Fred Felix Isaya. Hey, twende nyingine. Ndio ile Yanga hii ina new blood wengi. Godi na Swile, Mlimba, Scania, Jumanne Shengo,
Shengo. Minziro,
Minziro, Mtekele, Kipese, Shua, Mwaibambe, Sanifu.
Pese. Jamaa alikuwa anajua sana mpira.
Dr. Mngazija, Sau Kambi.
So Kambi, Dr. Mngazija.
Dr. Mngazija huyu hapa. Sau, nani Steven Nemes.
Sauka. Steven.
Alafu
Nani yule alikuwa alitoka Star. John Mngazija.
John Mngazija, Saidi Swedi.
Huyu Kilambo Osmani.
Athmani Kilambo. Ramadhani.
Ramadhani, Ramadhani Kilambo.
Athmani babake.
Ramadhani.
Mangwito, Mtenda Wema, Steven Musa na yule kule nani golikipa yuko naye pale.
Ndio wema. Huyu nani Kaburu. Kaburu na huyu Saukambi.
Sau Kambi. Sawa sawa.
Hii Steven hii bado hii. Steven kitu tuliingia mwaka mmoja Steven.
Mliingia mwaka mmoja, yeye anatoka Red Star, anatoka Pilsner.
Steven tuliingia mwaka mmoja.
Haya, ehe. Si huyu hapa Steven, huyu hapa. Huyu hapa Majid.
Majid Masisi.
Huyu hapa alikuwa anaitwa nani huyu? Twende nyingine.
Mimi nimeshamsahau yule mmoja. Namjua lakini nimeshamsahau. Uf, bwana.
Joshua umemuona huyu hapa?
Huyu sasa ndo Joshua sasa.
Sasa pale Joshua amekaa kwa chini. Lakini sijui mwenyewe na timu ndo hii. Alikaa kwa chini Vogiza, lakini ni Joshua Kilale huyu hapa.
Joshua Kilale sasa ndo.
Sijui yuko wapi sasa hivi.
Alafu hii Zanzibar hii.
Muone gari kubwa. Hii Zanzibar, hii Amani inaonekana kabisa.
Zanzibar.
Joshua Kilale, Mangwito, Tigana, Niko Bambaga, yule Tungalaza, yule pale Nemes.
Nemes.
Huku chini kuna William Tendawema, William Mati, yule Mtendawema, Mohamed Fumo, Sekilojo, David Mjanja, Sani Flazaro.
Sani Fulazaro. Saidi.
Wewe huna hata kumbukumbu picha zako bwana, mpaka uje kuziona kwangu na uzipati kabisa, hata wajukuu zako hawezi. Twende nyingine tumalize. Hii ndo wale wale katika mkao tofauti ama uwanja tofauti pia.
Katika vikao tofauti. Hii lakini tofauti kwa sababu iko Saidi pale, Saidi hayuko.
Twende nyingine. Saidi pale hayupo. Dr. Kibavu umemwona?
Dr. Kibavu.
Dr. Bavu.
Dr. Bavu lakini yupo.
Bavu. Yupo Bavu?
Yupo, yupo, yupo. Kuna mtu alishanipa salamu zake, yupo.
Bwana.
Yupo.
Twende nyingine. Hiyo Pilsner. Haya, tunaanzia kwa huyu hapo mwenye manywele kabla Idi Pazi ni nani huyo?
Huyu ni dokta huyu.
Simama tu, hamna shida. Dokta
Huyu dokta huyu, dokta mmoja alikuwa anakaa Ilala pale, dokta Idi Pazi.
Okay, haya. Alafu Idi Pazi.
Mwakatika.
Julius Mwakatika.
Isaac.
Isaac Mwakatika.
Mangwito.
Mangwito,
Sumbwa. Abdalla Sumbwa.
Sumbwa na Abdalla Sumbwa.
Mwidini Siso huyu.
Mwidini Siso. Andrew Godwin, James Washokera, Abdalla Kaburu.
And Godwin, James Washokera, Abdalla Kaburu, Ayubu Kaiwanga. Mzee Lumelezi huyu babake mimi.
Rahim Lumelezi.
Baba yake huyu.
Babake Rahimu.
Na huyu Malunde.
Ndio alikuwa kocha.
Alikuwa kocha.
Tunakuja hapa chini, chuma hicho umekiona.
Julio Alberto.
Julio Alberto Ferreira Tarantino.
Huyu master huyu Chazi Msami.
Chazi Msami.
Atanas Maiko, Rajabu Rashid.
Atanas Michael, Rajab Rashid Msingida.
Amsa, nani Rajabu Rashid yule alikuwa Yanga yule?
Alikuwa Yanga yule. Alisababisha penati.
Yule ya.
Alafu
Huyu Frank Mwando.
Frank Mwando,
Huyu goalkeeper nani yule? Mwalimu Mwarabu Ali na Mwarabu Ali.
Mwarabu Ali, Alafu
Huyu Frank, huyu Frank Mwando ndo huyu. Huyu potea Frank Mwando huyu. Huyu dokta wetu.
Mwisho Saidi Mrisho Ziko.
Ziko.
Pilsner hiyo.
Hii prisoner hii, prisoner hii. Ndio mabingwa ilikuwa hii. Hii ilikuwa tu mabingwa hiyo jua.
Washindi wa pili, hamjakuwa mabingwa nyinyi.
Ilikuwa tu mabingwa hii prisoner hii.
Pointi moja.
Ile siku inapamba ndo nafikiri ndo mechi hii. Walitupigia goli 3.
Na ndio wenyewe hapo uwanja wa Taifa. Kwa sasa hivi Uhuru mnakuita.
Taifa, lakini hii tulizulumiwa hii rafiki yangu hii.
Nyingine twende. Sigara hiyo bwana. Anza kwa huyu mwamba huyu hapa.
Huyu Juma Ngole huyu.
Juma Ngole sawa sawa,
Juma Ngole huyu.
Alafu
Alafu huyu nani huyu nimemsahau huyu kidogo. Huyu Abdu Mashine. Muma Ngwito. Huyu nani Chachala yule, Chachala Muya.
Chachala Muya. Marehemu Joseph Mapunda.
Marehemu Jose Mapunda, Hassan China.
Hasani China. Sio Kibavu huyo.
Huyu hapa Hassan China.
Baada ya Hasani China alifuata nani?
Anafuatia Kibavu. Dennis Law huyu. Alafu huyu yule nani yule Kajima nani alikuwa nani yule alikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kajia sijui nani nimesahau.
Si mimi hapo sioni amekaa chini. Wema Juma? Sio.
Sio Wema. Wema huyu hapa. Wema.
Faustin Kajima.
Faustin Kajima, sio. Kuna mtu mmoja mkulia mmoja bwana nimemsahau jina lake, alikuwa mtu mmoja mtu wa kazi sana.
Mkulia mmoja, alikuwa mtu wa kazi. Wakulia watu wa kazi.
Watu wa kazi wa kulia. Monja huyo.
Monja, Abu Juma.
Abu Juma Kombo.
Kombo. Ali Malilo Loketo.
Afu mtaalamu huyu.
Afundi bwana Ben Luoga bwana, rest in peace bwana.
Huyu sasa huyu ndo mtaalamu sasa hii.
Tena bwana alipigia simu mtoto wa Ben Luoga, mimi nacheza mpira sana blaza, lakini ndio hivyo watu wananibania. Mtoto wa Benya anipigia.
Yupo.
Benya na mtoto yupo pale pale Kagera, anacheza mpira timu zao hizi za mjini. Sema ndio hivyo tena.
Na huyu Miraji.
Miraji Juma.
Miraji Juma.
Miro.
Miro hii.
Na haya bwana, naona picha ya mwisho ndio tumemaliza. Sasa ngoja nisome message hapa ni ya Ganya na Mwangito. Naanza na Adamu Wagoba. Adamu kazituma. Muulize wakati anataka kuzichapa na Saukambi kisa nini? Wewe utakupiga Saukambi ilikuwaje?
Wewe muuni wewe.
Ilikuwaje?
Mambo tu
Mambo ya mwanamke.
Hapana, mambo ya mpira, mambo ya klabu timu.
Chuma cha Temeke kile.
Hiyo ni kakaangu alikuwa.
Tajiri.
Ile kakaangu alikuwa.
Bwana huyu Adamu naye mdaku. Sasa maswali gani anauliza? Chuma hicho hatari kaka. Huyo Zimbwe Kabunda Isa Sumani China unasema tikila mimi Adamu Wagoba. Muulize wakati anataka kuchapa ndio hiyo. Muulize wakati kaandika kama manne. Karibia mara nne.
Adamu bwana.
Kuchapa wewe na walitaka kuchapa na Steven Nemes kisa nini?
Nemes mambo ya Yanga na nini?
Ilikuwaje?
Si ulipigwa mpira mechi na Simba?
Hizo goli nne.
Katika nne zile sasa nakwambia.
Ndio kaenda kuzipiga na Nemes.
Alafu Nemes akaniambia yangu hiyo. Na yeye akuja kaja China kafunga. Sasa inakuwaje sasa?
Yangu afu ukataka kumpiga, mkataka kupigana.
Messi mbabe.
Ungemweza, Sajagi anapiga kaida angekupasua yule.
Messi mbabe.
Sajagi muone vile mpole.
Namjua.
Anapasua yule mkono kaa chuma.
Namjua yuko fiti.
Yule mimi alimkamata shabiki Jamhuri Morogoro mechi moja hivi.
Mimi nilikuwepo ile.
Sijui alimpiga vipi rafiki yangu. Sajagi chuma.
Nakumbuka mechi na leli ilikuwa. Ilitokeaga fujo kubwa pale siku ile. Na Messi yuko fiti. Lakini sasa unajua hasira zinakuwa.
Unajua kuna watu wengine wanaongea ongea lakini Nemes yuko sawa. Safu mpole.
Na Messi haongei.
Yeye anacheka cheka. Haya Adam, tumesoma message yako. Naitwa Mzarubu, niko Mtwara. Hilo swala loliongea Musa Faoza linaumiza sana. Huku Mtwara kuna kiwanja kilikuwa cha watoto kipo karibu na ofisi ya magereza mkoa na kikauzwa zaidi ya miaka 10 na kiwanja kimezungushwa ukuta na hakuna shughuli inayofanyika. Kiukweli inaumiza sana. Haya, timu ya Sigara ilikuwa kama marumo tu, inashiriki shirikisho huku iko mkiani. Sule Msiagi wa Arusha. Selemani Mkata alikuwa fundi sana huyu jamaa, alafu bado mwamba yuko fiti sana. Sule Msiagi. Haya bwana. Habari, muulize Mkati, Simba walipigwa goli 2 na Yanga kipindi cha kwanza, half time Simba hawakurudi uwanjani, walitia mpira kwa pani. Hilo lina ukweli wowote kwa miaka hiyo ya 94 by mdau wa Mbagala Kuu? Bwana, Simba waliweka mpira kwa pani kwenu? Simba walikimbia mbio.
Walikimbia hawakurudi tena. Hawakurudi.
Unyayo, wakatoka Unyayo.
Unyayo.
Mkuku. Bwana Simba kweli walitoka Unyayo 94.
Simba hawakurudi bwana.
Kazi gani bwana?
Twendeni hawataki, njooni hawataki.
Mahmud Zuberi, mwambie Mkati kuwa Dua Saidi alifunga Yanga mfululizo mwaka 93 kwenye mechi ya marudio ya ligi ya bara. Simba alishinda goli 1-0 na kwenye ligi ya kwanza hiyo inafahamika. Na yeye anajua sababu alikuwa anacheza. Naona kazaliwa Desemba 18, je, ndo ameficha mwaka aliozaliwa? Kambi wa Moro kazaliwa mwaka 67 kama aliweka hivyo. Haya.
Hizo 67 saa 11 alfajiri.
Kaka, I say hawa wachezaji wa zamani wako vizuri sana kiukweli. Kipindi hiki kinatufundisha mengi sana. Mwalimu Mbunda wa Masasi, wasichana pia imeniumiza sana jana. Kaka Mbwaduki kanyambia sawa, ndugu yetu amepata msiba.
Oh.
Sule Kato ananikumbuka, AKA ya Sule Kato anaikumbuka, alipewa na nani?
Nani huyo?
Sasa Sule Kato mtoto mdogo kwa nani kwa. Inshallah suti imetulia sana ila si bure. Mwambie namsubiri getini. Bakari Malima anasema hiyo suti si bure, anakusubiri getini. Haya.
Tukutane msikitini mimi. Mchana.
Haya bwana. Ehe. 67. Haya, alafu huku na kwenyewe anasema muulize zile shutuma kwamba alikuwa
Wewe ni nani tena?
Mimi nimeachana naye. Bobsule kala suti, huyu anaitwa Kolo Msongela. Bobsule kala suti. Mahmud, naomba uniombee hiyo suti kwa Bobsule, kwani wiki ijayo naenda kumpokea mtu anarudi kutoka Lebanoni, Saidi Matola wa Magomeni. Bwana, Saidi Matola anaomba hiyo suti.
Nitampelekea.
Haya bwana. Samani mkuu, nasikiza kipindi cha Sports AM, kuna kitu kidogo tuwekane sawa. Mnasema Simba 93, mnasema Yanga alishinda mechi zote mbili. Hapana, mechi ya kwanza Yanga alishinda 2-1, wafungaji Kizota kwa upande wa Yanga na Chumila. Kwa upande wa Simba mechi ya mkondo wa pili shinda 1-0 mfungaji Dua Saidi. Na tunashukuru umetuweka sawa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako kakaangu?
Saidi Swedi alipiga magoli yote mawili bwana.
Nzuri. Dua Saidi hiyo 91 ndio alifunga magoli yote. Kaka Isea, wachezaji wa zamani wako vizuri sana, ikiwa kipindi kinatufundisha mengi. Tumeshaisoma hii kwenye teksti. Mbona mwaka wa kuzaliwa tumeshaweka, mwaka wa kuzaliwa umeshawekwa. Niko huyu, Niko ni babake mdogo na Rajab Masale. Za asubuhi mmesahau kuandika mwaka wa kuzaliwa, tumesharekebisha Niko. Ehe, haya. Twende sasa na kwenye Instagram huku na kwenyewe. Za DM Instagram sisomi, nasoma kwenye posti tu ambacho kimewekwa. DM usisumbuke hata kutaka kujua message yako. Ehe, haya sawa. Ben Wakolanya anasema tunawafuatilieni. Tunamsikia kaka mkubwa hapo Suleiman Mkati. Siza Kitego wa Mwananyamala kwa Kopa, kaka tunaomba mnapotambulisha wachezaji wa zamani kwenye picha mwe mnawagusa ili tuwafahamu zaidi. Wengine kizazi kipya. Kizazi kipya kina Kunambi watoto mwaka 2006. Kweli kabisa. Sasa siku nyingine unakuwa unaweka hivi, huyu hapa Lawrence Mwalusako, unaweka huyu hapa Faustin Kibingwa, watu wafahamu vizuri.
Okay. Kweli kweli.
Siza Kitego wa Mwananyamala wa Kopa anasema kaka tunaomba mnapotambulisha wachezaji tumeshaisoma.
Sahihi.
Bro Mahmoud Zuberi, mbona mnatumia nguvu kubwa kufifisha fainali za Yanga kutazamika kuwa rahisi? Naomba unijibu, ilikuwa na faida gani 2004 CAF kubadili utaratibu wa jina kuwa kombe la shirikisho Afrika? Jitahidini kuwa wawazi, hata kama mashindano yote yanaandaliwa na CAF, ila hadhi zina tofauti. Hebu toeni pongezi kwa Yanga na muwe wawazi kuwa 2004 mpaka leo hakukuwa na mashindano yanaitwa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo Yanga ni ya kwanza kufika fainali. Naitwa Ijamur Kanju, nipo Mikanjuni, Tanga. Haya bwana, kwa wewe utakavyo sawa, Yanga ya kwanza kwa wewe utakavyo. Abdul Karimu Mraba, Mahmud Zuberi, muulize huyo mzaji hapo studio ni kwa nini anasema Yanga wakifungwa na Simba ni mipango, ila wao wakiifunga Simba ndio mipango. Anatuhakikishia vipi hii hoja yake wakati huu ni mpira? Hii dhana ndio inapeleka watu waamini nje ya mpira. Bwana, unasikia lakini? Ajibu. Kwa nini mimi nimekuuliza, kwa nini kila mkifunga mipango?
Haiwezi Yanga kufungwa goli 4.
Ndio mmefungwa.
Haiwezi Yanga kufungwa goli 4 na Simba, haiwezekani. Ukishaona goli zishafika goli 3 kwenda mbele ujue hamna mpira, sio mpira.
Haya bwana, huyu anaitwa Geoffrey Chimsako.
Sio mpira.
Hongera sana. Sawa, huyu mwingine sawa. Sarangulu wa Geita, kaka Bin Zuberi, ni muda sasa kwa Watanzania wote wa Afrika nzima kuipa Simba maua yake, kwani walifanya Wydad Casablanca ionekane ni timu ya kawaida tu, lakini leo hapo fainali tena kwa kumuondoa Mamelodi Sundowns alipewa nafasi kubwa sana. Haya bwana, tumesoma meseji yako hiyo. Wydad kapewe, Simba apewe maua yake kwa kufa kiume mbele ya Wydad.
Kafa kiume.
Haya bwana, jamani, kama kuna sijakifanya basi ujue na akakunifikia katika wakati. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi. Ilikuwa wakati mzuri sana na Suleiman Abdalla Mkati Mangwito Mtemeke, huyu mtoto wa Tandika, mtoto wa Bimoza. Sawa, katika awamu ya kwanza hii naagana naye kama namna hii, nakwenda kwenye break, baadaye nitarudi kwa ajili ya kuendelea na mengineyo. Bakia hapo, usiondoke, mambo ni matamu yanakuja.